But for your grace, I could not be saved. But for your grace, I would go my way. I'm
We want to see the formation of Christ. What is it? What is it bringing to our life?
To me, Lord, for your amazing grace. But for your grace, I cannot be saved. But for your grace, I would go my way.
Siku ya leo kukupea shukurani. Baba, umbali huu tumefika, wewe ni Bwana. Tumetoka mbali Bwana, umetutoa mbali Bwana, umetutoa mbali Bwana. Oh Baba, tulipoanza mwaka tuliona kana kwamba haiwezekani, lakini umekuwa mwaminifu. Ndiposa katika ibada ya leo nafsi zetu zinakupea shukurani, mioyo yetu inakupea shukurani, roho zetu za kupea shukurani, hata miili yetu yote twakupea shukurani. Ni asante Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Semeni amen. Piga Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I can feel the presence of God already in the house. Oh my God. Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, you should be receiving your healing now. Usingoje kuombewa. No, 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 no. I feel the healing virtue is already flowing. Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, you are receiving your healing right where you are. Praise God. Yeyote ambaye ni mgonjwa anapokea uponyaji wake mahali yako sahihi. Chochote ambacho kimekusumbua, any issue ambayo imekuandamisha miaka nyingi, nimekuja nitangaze ya kwamba lazima kuachilie leo katika jina la Yesu. Hii ni siku ya shukrani. Oh my God. I want to count to 1 to 5. We are going to shout out to the Lord. Are we ready? Now count to 1 mpaka 5, tunaenda kumsherehekea Bwana. Leo hii tutafanya hii ndio itakuwa mingi leo. Bado hii timu itarudi. Praise God. So najua hii ndio itaendelea mbinguni. Hakuna mahubiri mbinguni, sio afadhali nizoee. Praise God. Hii ndio itaendelea mbinguni. So are we ready? I want to count to 1 to 5. Tunaenda kumsherehekea Bwana. Hallelujah. 1, 2. Are you ready? 3, 4, 5. Shangwe. We want to take our testimonies. Tuko na Bwana ametendea mambo mengi kwa madhabahu haya na tumejaa shukrani. Na wale ambao walikuwa wamekuja, nilisoma kitabu cha Zaburi sura ya 124 mlango wa 6 na wa 7 unasema ya kwamba tumeponea kutoka kwa mtego wa mwindaji na mtego umevunjika tukaachiliwa. So kuna wale ambao hatujashikwa kwa sababu Bwana ametuepusha kwa mtego wa mwindaji, ndio maana tumefika siku ya leo. Kuna wale ambao walikamatwa lakini mtego ulivunjwa na mwindaji, mtego wa mwindaji ulivunjwa, ndiposa tuko hapa leo kumshukuru Bwana. We want to take a test. I want to pick up people to test. Mwangi hapo. Sijamuona, hajafika. Is here? Hajafika, is going to come. We thank God. Nataka kushukuru sana sana kwa sababu ya Mama Mreithi. Nasema mahali yuko mami. Hii mama wa James, kijana amenipigia simu jana. Yes, mami simama, amenipea namba last week. Simama tu juu mama. Wewe tu mama. I know my kijana. Yes, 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 soma tu hapo. Nataka kupigia Bwana makofi kwa sababu ya mama. Kijana wake alikuwa amehangaika sana siku mingi sana akitafuta kazi na amesoma, amefanya building and construction. Hata mjengo hapati. You know the devil is a liar. Kijana amesoma lakini hata mjengo hapati. So siku moja kijana akiwa hapo, nikamwona amekuja na matunda nyingi hapa. Akaniambia Mungu alimwambia, alikuwa amefungua grocery. Mungu akamwambia achukue matunda moja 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 kwa grocery yake aletee pastor. So akachukua matunda yote, kulikuwa mpaka na matunda, kulikuwa mpaka matunda mingi sana. Akaleta hapo kwa madhabahu, akaniambia pastor, Mungu aliniambia nilete. Nikamwambia okay, whatever Mungu amekusudia kutenda akutendee. Nikamwambia na nyumbani, bring your certificates. Akaleta certificates zake, nikaziombea hapa baada ya ibada. Siku moja mnakumbuka tukihubiri hapa, kuna kijana alitupa nguo kwa madhabahu. Nakumbuka?
Hiyo ndio kijana alitupa shati kwa madhabahu. Nikamrudisha nikamwombea. Kijana amepata kazi. Sasa amepata kazi mzuri, ako Naivasha Dry Port. Si Mungu ni mwaminifu? Hata wewe chochote ambacho kimekuzuia, Bwana atadili nacho katika jina la Yesu. Yeyote ambaye milango yake imefungwa, Bwana ataifungua katika jina la Yesu. Haleluya. Mama Jenge ako wapi? Kuja haraka. Ako hapo? Mama Jenge kuja. Kuja tu haraka. Iba microphone. Najua wewe hujaisimama kwa hii madhabahu, tunakusahau kwenye Mama Jenge. Mama Jenge ndiye mshirika wa kwanza wa hii kanisa. Can you appreciate God for her? Pigia Bwana makofi mazuri. Huyu mama ndiye member 001 wakati tulikuwa watano. She was part of us. And Bwana amewatendea mambo makuu mwaka huu. I just want to appreciate kwa dakika mbili ile kazi Mungu amemfanyia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Mimi nimeokoka, naitwa Millicent Akoth ama Mama Ochieng ama Mama Paul. Naitwa Millicent Akoth, nimeoleka. Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa kushukuru Mungu, kwa hakika amenitendea makuu. Hii mwaka mwezi wa 8 nilipata accident. Nikavunjika mguu, nikakaa kwa nyumba ya mwezi 3, lakini sikukaa juu nilienda nikafungwa plasta na nikaendelea na kazi na hiyo plasta nikitembea nayo. Hiyo nimeshukuru Mungu. Kwa hivyo ni ngumu kutembea na plasta na unafanya kazi.
Amen.
Niliambiwa nikae miezi 3, lakini niliambia Mungu sitakaa juu kwa hakika uko na mimi. Utanipea nguvu zote niendelee na kazi yangu. Wakati nilitolewa plasta after 3 months nilipatikana na hii ugonjwa. Acha niseme tu corona, na watoto wote tukakaa kwa nyumba wiki mbili tulifungua kwa nyumba. Tukaambia watoto wakasema, we Mungu kumbuka madhabahu tuko. Kama mtoto wangu mdogo anasema, ameitwa Paul Mwaniki. Anasemaga mimi Paul Mwaniki nimeokoka na kila ugonjwa kwa hii nyumba ninakataa.
Yes.
Saitani hautaingia kwa hii nyumba. Tumekataa, umetutesa mara mingi. Kwa hakika Mungu ametutendea. Hata kwa hiyo nyumba watoto walikuwa wanatembea, lakini niliwaficha sio hiyo ugonjwa. Wakaniuliza kwa nini ninawafukuza watoto kwa nyumba. Wakaniambia usiwafukuze, tuko na Mungu, hakuna mtoto yote atashika na hii ugonjwa. Kwa hakika nimeshukuru Mungu, watoto walicheza kwa hiyo nyumba na hakuna mtoto yote alishikwa na hiyo ugonjwa mpaka leo hii. Nimeshukuru Mungu. Na natangaza hii ugonjwa amekuja kubaanisha watu, hata marafiki, hata wazazi, unaweza torokwa juu ya watu, lakini nimeshukuru pasta yangu amesimama na mimi na watu wa kanisa kwa maombi.
Wow.
Nimeshukuru sana.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you. Huyu mama wakati alivunjika mguu hapa, wakati shetani alishindwa kumuua, akamvunja mguu pale kwa sababu alitarajia kumuua, madhabahu yakakataa. Praise God. The altar you service will stand by you in your time of need. Madhabahu unayotumikia yatakupigania. Sasa muda si muda tena, hii roho haikutosha. Mama amepata COVID-19. Labda wengine hamkujua. Mama akapata corona. Si yeye tu, na watoto wake wote. The devil is a liar. Lakini Mungu alimponya. Bwana Yesu sana. Mungu alimponya. Na kuna watu wengi sana ambao Mungu aliponya COVID. Hakuna mtu ameenda na hawataenda. Hata hiyo Omicron itaenda katika jina la Yesu. Hakuna mtu utapata. So tunashukuru Bwana sana. Kuna mwingine tena Mungu ameponya. So we want to give a, nataka tupe Mama Jimmy. Mama Jimmy, just come and to testimony. Pe Mama Jimmy microphone na Yesu ni Bwana. Hapa watu wengi wametendewa, sasa hatuwezi toa zote. Na tunashukuru Bwana sana katika jina la Yesu. Karibuni, Bwana akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kikuyu. Okay, wakalimani wa baba wengi. Mababa.
Mwathani agocwo.
Amen. Thank you. Madam Lucy, God bless you.
Ndĩna gĩkeno Rũcinĩ rũrũ rwega ngiuga Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ harĩa andutĩte.
Ninayo furaha asubuhi ya leo nikisema Yesu ni mwokozi wa moyo wangu kwa sababu ya mahali amenitoa.
Mwaka-inĩ ũyũ mweri wa 7 ndĩrarĩ na moritũ maingĩ mũno, nĩ tondũ amwe anyu nĩ macuhudĩire.
Mwaka huu mwezi wa 7 nilikuwa na mazito mengi, kwa sababu wengine wenu mlishuhudia.
Haya, ngĩamba kũrĩ mũthenya wa Friday taririkana nĩ ndĩti cigana,
Ikiwa siku ya Ijumaa ambayo sikumbuki tarehe,
tũkĩlose mother in law,
tukampoteza mama mkwe,
tũkĩmũthika mũthenya warĩ wa Friday,
tukamzika ikiwa Ijumaa,
tũgĩtinda Saturday, Sunday,
tukashinda Saturday na Sunday,
Monday mwanake wakwa akĩgĩa na accident.
naye kijana yangu Jumatatu akapata accident.
Na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ mwana ũcio aringirwo magũrũ merĩ
Na jambo la kushangaza ni ya kwamba huyo kijana aligongwa miguu yote mbili na akawekwa chuma.
na agĩkĩrwo cuma, no nĩ tondũ wa Ngai akĩgerera through nyina Shiro witũ Miss Njũgũna,
Lakini kwa sababu ya Mungu akapitia mama yetu Mrs. Jogona,
pastor magĩũka gwakwa mũciĩ
naye mchungaji wakatembea kwangu
thutha wa mwanake wakwa kuma thibitarĩ.
baada ya kijana yangu kutoka hospitalini.
No ndaumire thibitarĩ nĩ tondũ wa kũhona,
Hakutoka hospitalini kwa sababu alikuwa amepona.
aheirwo rũtha oke ahonere mũciĩ tondũ ekĩrirwo cuma.
Alipewa ruhusa aende aponee nyumbani kwa sababu aliwekwa chuma.
Thutha wa gũikaikara nĩ erirwo nginya kĩgeranio ndangĩthiĩ gwĩka, akoragwo Kirinyaga University,
Baadaye akaambiwa hawezi enda hata kufanya mtihani, anakuwa Kirinyaga University.
tondũ nĩ mũndũ woyagwo ũguo akarutwo akaigĩrwo wheelchair na no acokirio.
Kwa sababu alikuwa anabebwa anawekelewa kwa wheelchair na labda umrudishe.
No ndĩrenda kũmwĩra atĩ Ngai nĩ wa maajabu, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa pastor okire
Lakini nataka kuwaambia Mungu ni wa maajabu, kwa sababu siku yenye pastor alinitembelea, wengine wenu hapa pia, maombi aliyoomba,
amwe anyu haha, mahoya marĩa mahoire niĩ mũthenya wa Monday mokĩte Sunday hwaĩ-inĩ,
walikuwa wametembea Jumapili jioni,
Monday niĩ ndakorire mwanake wakwa eyumĩtie nja, mũndũ ũroyagwo na moko ũguo.
Jumatatu nimpata kijana akitembea ambaye alikuwa anabebwa.
Rĩu ngauga nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo.
Kwa hivyo ninashuhudia kwamba kuna Mungu anaishi.
Kuma hau nĩho ndatuire matua na ciana ciakwa,
Kutoka hapo nikaota kauli na watoto wangu.
ngĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũbatiĩ nĩ gũtungatĩra Ngai,
Nikaona hakuna jambo lingine la kumtumikia Mungu, na hakuna jambo limebaki isipokuwa kumtumikia Mungu.
na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga gũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ wa macio mothe aratwĩkĩire.
Kwa sababu ya hayo yote aliyotutendea.
Ndĩrenda kũmwĩra atĩ nginya mbiru ya thibitarĩ yarĩ 80,000,
Nataka kuambia hata bili ya hospitali ilikuwa 80,000,
no within mathaa 5 ũguo niĩ ona ndiamenyire kũrĩa mbia ciaumire, nĩ tondũ ndonire thimũ yakwa yaihũra mbia ona igĩkĩra,
lakini kwa muda wa masaa 5 mimi sikujua pesa ilitoka wapi, kwa sababu niliona simu yangu imejaa pesa na ikazidi, kwa sababu ya kupendwa na Mungu.
nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Rĩu ndĩrakĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kaba gũtũrĩra Ngai na kaba kũrutĩra Ngai mahinda wĩra mahinda marĩa mũndũ ena hinya,
Kwa hivyo nataka kuambia heri kuishi kwa Mungu, na afadhali kutumikia Mungu ukiwa na nguvu,
na kumbũra Ngai nĩ mũhonokia.
na hata kukiri ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
Ngai witũ amũrathime.
Bwana wabariki.
Amen.
Rĩu hau tũkinyĩte, mwanake nĩ athire na nĩ gwatuĩkire nĩ egũthiĩ neke kĩgeranio, tondũ nĩ akinyire gwĩtwara na magũrũ make,
Hapo tumefika. Ilifika pahali akaambiwa sasa aende afanye mtihani.
na agĩthiĩ na agĩka kĩgeranio.
Akaenda akafanya mtihani.
Ũmũthĩ ũyũ aretwara na magũrũ make,
Siku ya leo anatembea,
na no bado cuma cirĩ o magũrũ,
lakini chuma bado ziko kwa miguu, lakini hana shida nyingine.
no ndarĩ thĩna ũngĩ. Onoka nĩ arĩũkaga kũmũgeithia.
Akirudi atakuja awasalimie.
Ngai wa muoyo amũrathime.
Bwana awabariki.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Unajua kuna wale tuliona huyo mtoto wakati tulienda kwao, hata nikauliza Mungu sasa hii nao ni gani? Lakini the following day Kariuki aliamka. Na daktari alimwambia atakakaa na chuma siku mingi. Lakini wakati tuliomba kijana aliwacha atakakaa kwa wheelchair. Hata alinunua wheelchair, but as we prayed kijana alirudi shule. Nikamwambia mtadivaa masomo, hapana, tumekataa. Na tulipokataa kijana alirudi shule. Bwana Yesu sana. Huyo ndio Mungu tunaongea juu yake. Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana. Yeyote ambaye amekuja hapa na jambo ambalo haliwezekani, inua tu katika ibada ya kushukuru Mungu, inua imani yako na mambo yako, Mungu atasort yote katika jina la Yesu. Man, Dennis, Baba Jue, give me a microphone. Akawa kwa hizi. We thank God. Just want to get a few of us kushuhudia mambo ya matendo ya Mungu, alafu tutashukuru Mungu. We really have enough time. Na the Bible says, nilete come before me with a strong reason. So tunakuja kushukuru Bwana, lazima tuwe na sababu. Thank you. You can go ahead.
Praise God. Kanisa la Bwana asifiwe. Asubuhi njema, nimeokoka. I'm happy to be in your midst. Nashukuru sana kwa yale Mungu ameweza kunitendea. Not just this year, but miaka mingi imepita.
I have seen ama nimeweza kuona the greatness of Lord in this land of the living. Praise God.
Amen.
Niseme for this year nimeweza kupitia mambo kadha wa kadha, wengine wenu wanajua, and together with our dad, na Mungu aweza kunipitisha na akanitoa nikiwa nimesimama imara. Praise God. Mwezi wa tatu nilipata changamoto na nilikuwa kama wiki 2 nimekuwa mgonjwa na hatukuwa tunaweza kupata nini inaendelea. Praise God. Na wakati mmoja, I think it was Brother Ribo, Pastor Hassan and Pastor Juma, that was on a Sunday, sikuwa kanisani, wakaweza kutembelea kwa nyumba. Praise God. Na that Sunday wakaweza kuomba pamoja na sisi. Praise God. Together with mom. Wakaweza kuomba na sisi. Na wakasema, whatever is ailing this man, praise God, he's your servant. Kesho, as they go to meet the doctor, tunataka ijulikane. Praise God. So the following day, ama siku ya pili, tuliweza kuenda na tukaona daktari, na the first doctor tulikutana na yeye, Dr. Mumero, mnamjua, aliturefer akatuambia urgently enda muone daktari fulani. Praise God. Na wakati tulienda kuona huyo daktari, the daktari akainsist niweze kufanyiwa upasuaji the same same day. Praise God. Na nikakuwa na ugumu sana, but I remember one word Pastor alituhubiria. Praise God. It's good to always remember. It's good to always take your notes. Praise God. Nikakumbushwa niulize Mungu, how strong is my case? Praise God. How many remember that preaching? Wakati Mungu alinenea pastor akatuuliza, how strong is your case? Praise God. So wakati hata nilikuwa naingia theater, niuliza Mungu, how strong is my case? What have I been doing for you? Praise God. Niliweza kuingia kwa theater na nikatoka kama nimesimama. Praise God. Na nashukuru Mungu because after like karibu a month, nakumbuka man of God aliweza kuniita nikuje tukutane na yeye for an interview. Praise God. Na nikiwa Nyeri hiyo jioni, because pastor called me very late, nikakuwa nikishindwa sasa, how will I be able to drive from Nyeri to Rumuruti? Praise God. Na niko na mwezi mmoja ya operation. And I asked some few people, niliweza kukuja, but fortunately for me, I decided ni seek kutoka kwa Pastor Mo. Pastor akaniambia kuja, iko sawa. Praise God. So even when I was leaving home, nilitoka na gari nikabebwa na my cousin. They knew I was to meet someone. Wacha ni open hiyo. They knew I was to meet someone Nyeri and later back out. Praise God. But my cousin akainsist, wacha tuone huyo anakubeba. Praise God. But I knew there was a God who was to come with me. Praise God. Nikamwambia huyu jamaa juu sasa nasikia ako Mweiga and I'm meeting MD very early. Si uniitikie tu niende pole pole. Kutoka hapo nikatembea mpaka Nyeri, mpaka Rumuruti. Praise God. Then shetani hakukwamia hapo. And I am so glad because whatever we get from this altar, praise God, whatever we get from this altar is so great that is able to fight for us. Miezi iliyopita kama 3 hivi, Maiba akakuwa unwell. Nikiwa tu kazini, incredible. Na akakimbizwa na gari ya kazi mpaka hospitali, na kufika tu akaambiwa ni operation. Praise God. I talked to dad. It was that day tulikuwa tunaenda pande ya Olmoran. Praise God. Na we called, nikapigia mchungaji, na mchungaji akaniambia just pray that it all gets well. Na tukaomba naye. Praise God. And I was able, tuliweza kuingia theater, tukatoka. Na wakati tulitoka jioni, it was very late, ilikuwa saa 4. Nikakuwa na ugumu sana. Tuna insist nataka kuona my wife, na ama na insist hajakuwa sawa, so utangojea. Na tungeomba tu uende ukuje kesho. I told them I cannot leave. In fact, I called pastor. Akaniambia usitoke huko bila kumwekelea mikono. Praise God. Na wakati niliingia ile room, wakati niliwasukuma sana, wakanipeleka ile room alikuwa. Na kuingia hapo nikampata blood pressure ikiwa mbaya sana. Praise God. Nikauliza kwani hajaamka? Hakuwa hajaamka, ndio tulikuwa tunakuomba ungojee kidogo. Nikamwambia singojei. I'm praying now. Praise God. So when I was praying, I prayed for like 30 minutes nikiwa hapo. When I was praying, my wife akaniita. Uko hapa, hujaenda kuangalia watoto. Praise God. I felt God had done great things. Praise God. The following morning kuingia, napata pressure imekuwa sawa. Praise God. Ameshaamka. My brothers and my sisters, this altar, praise God, is an altar that fights for us.
Even from far. Like 2 months ago, niliweza kupigiwa na one surgeon alifanyia operation Coptic Hospital. Akaniambia tumekukumbuka like 2 months ago. Tumekukumbuka because we went through a very serious operation with you. Tukakumbuka tukiwa daktari kadhaa na tukasema I need to know where you are. Praise God. And after that, I remembered something. Alinipigia in fact ikiwa credible. Nikasema no, I cannot remember me for what I went through. I had to insist I have to do a sacrifice. Praise God. I had to do a sacrifice in the altar. Praise God. So asubuhi njema, my brothers and my sisters, the altar that you are servicing, praise God, the altar that you are working under, praise God, is an altar that has fire. Praise God. This altar 2 years ago, when man of God was here, tukifanya Thanksgiving, I used to experience a pattern of evil, an evil pattern, praise God, that used to happen to my son. Praise God. Kuna wale wanaweza kumbuka akiwa huko nyumbani huko Siasa aliweza kuanguka na akakatwa the face. You remember that, eh? That had happened 2 years, 3 years, that was the third year continuously. Praise God. Ilikuwa inatendeka kila mwaka, that was the third year. Praise God. Hatukuwa tunafungukiwa. As in, anaweza tu panda kwa kiti sofa set juu, aruke chini towards the same date. Haikuwa inaachana na siku tatu, praise God. But we came here down the line now 2 years. Praise God. Haijafanyika tena. Praise God. Because we prayed in this altar. I remember the man of God aliweza kuambiwa na pastor aguze mtoto amuombee. Praise God. Because that day tulikuwa tumetoka huko Wilson na kutoka siku hiyo haijafanyika tena. So the altar we are serving is an altar that is fighting for us. Stand in this altar, sacrifice in this altar, and God will give you the best. God bless you so much. Na Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimeokoka nampenda Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Mimi zangu ni kushukuru tu. Tangu ni join hii kanisa, sasa hivi niko na miaka 5. Nilijoin kanisa tukiwa pale juu. Bwana asifiwe. Na wakati okay, sikuwa nasoma hii kanisa, nilikuwa nashiriki kanisa la Assembly Kenya of God. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa natamani siku moja Mungu aongee kunihusu. So nikawa natamani, naona pastor saa zingine anaita watu anawaambia mambo yao. So nilikuwa natamani hili jambo sana. Lakini kama kuna mahali Mungu ameongea kuninena ni kwa haya madhabahu. Bwana asifiwe. Hakika kuna wakati pastor aliniita. Nilikuwa hata sijui nifanye nini. So aliponiita, aliniambia yale yote napitia. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu nilikuwa nimemwambia. After hapo akaniita tena. Akaniambia tena ile mambo nilikuwa napitia. Bwana asifiwe. Lakini hata kama pastor ameniambia, shetani hakufurahia. So shetani akawa ndio ameng'ang'ana sana. Bwana asifiwe. Lakini naamini yote pastor ameninenea kwa haya madhabahu itatimia. Na nimeona ikitimia. Bwana awabariki.
Amen. Bwana abariki sana. Okay, Madam Lucy is say something. I thought it's very important to appreciate what God is doing. Yes, for 2 minutes is very important.
Bwana asifiwe. Nikiongea kuhusu Credible siwezi maliza, lakini nitajaribu kuharakisha niguze yale mambo ambayo Mungu ametutendea, kwa sababu alituconnect na madhabahu ya GCC. Bwana asifiwe. So tuko na kanisa kubwa ambalo linaendelea, Credible Blooms, shamba la maua, lakini kwa sababu tunamjua Mungu na tunamtegemea sana, tumekuwa na ushirika ambao umekuwa a great movement. Bwana asifiwe. Na tumeona challenges kama farm ambayo zimekuwa zikitupitia sana. Wacha ninene tu kidogo niseme kuhusu Oxalis. Kuna mmea unaitwa Oxalis na ambao umetusumbua kwa muda mrefu. Na wakati tuliengage katika mambo mengi nikianena, I wish Pastor Juma angekuwa yeye, tumekuwa tukizunguka na yeye hilo shamba. Wacha nikwambie siku ya leo we are not facing any challenge with Oxalis. Bwana asifiwe. Jambo lingine lilikuwa kuhusu kuacha kazi, yaani uajiri wafanyikazi before you train, hata washike kazi wafanye kazi, hawakuwa wanakaa. We engaged with this altar na tukatoa dhabihu tukiwa kazini na hiyo altar, na siku ya leo I have zero ambao wanaacha kazi after end month. Bwana atukuzwe. Zaidi ya hivyo, tulikuwa na very a bad pattern. Kila wakati hata ukijaribu kufundisha kazi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa aibu kabisa. Every time ma consultant wetu akikuja alikuwa ananikumbusha, alikuwa ananiuliza, wakati ulikuwa kwa Muhindi, Mbona cut points zako zilikuwa nzuri, lakini wakati ulikuja katika shamba hili, and yet you remember it is under this altar of GCCI, cut point zako zimekuwa mbaya, but I can confess before God, now I am 90% cut point kuwa nzuri.
Wow, hallelujah.
Bwana asifiwe. I can confess a lot of things. Tulikuwa na kambi ambayo ilikuwa kila mwisho wa mwezi tukiingia tukipewa mshahara, either kuna mtu atashikwa afungwe na ashikwe na polisi, ama kuna jamii itaachana, ama kuna watu watapigana waumizane. Yani ilikuwa a very evil pattern ya every end month. But siku moja nikiwa na Pastor Mogo, Brother Mogo, ungeweza kusimama tu. He is the chairman of the fellowship. Bwana asifiwe. Mary pia angesimama tu. She is the coordinator of the fellowship. Bwana asifiwe. So whatever I'm saying, they are witnesses. Wakati tulienda tukaengage, tukaambia Pastor Juma ya kwamba tunataka kuanzisha ushirika kambi. Hatutakuwa tunasomea alcohol, pia tutakuwa tunapeleka kambi. Brother Mogo akaanzisha huo ushirika kukiwa Christmas tarehe 26. Tukaanzisha huo ushirika. Wacha nikwambie today hakuna divorces kwa hiyo kambi. Bwana asifiwe. Watu siku hizi hawakunywi pombe mwisho wa mwezi. Bwana asifiwe.
Oh, hallelujah.
Tumepata kambi imeokoka, watu wengi sasa, hata jamii mingi ziko hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mke na mume wameokoka, wamekuja hapa. Na zaidi ya hivyo, wakati tulikuwa na ubatizo mchungaji, watu wa Credible ndio walibatizwa wengi.
Yes.
Bwana asifiwe. Kesha tumehold mara mingi, and I can confess that now ni vile tu huwezi wahesabu mmoja mmoja, but I have more than a third of the farm saved na wakiwa wako serious na kumtumikia Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Oh, yes. Yes.
Let me say something about myself and this altar. Bwana atukuzwe sana. Na ndio ninapenda huo wimbo ambao wacha neema inibebe ivunje sheria. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna sheria ambayo ilikuwa kwa maua, ilikuwa imetungwa na shetani ya kwamba ndio uinuliwe lazima uwe unajua mtu kwa maua na akutumie vibaya ndiposa upate cheo. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, neema imevunja sheria. Nimeinuliwa, nimefanyika production manager, na hakuna mtu nilihonga na hakuna mtu nilijipeana kwake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii neema ukiitumikia vizuri inaweza kukutetea. Wakati corona iliingia na shamba za maua ikasemekana ya kwamba sasa hatuwezi endelea kwa sababu hatukuwa tunafanya shipment. Nashukuru Mungu kwa sababu tuna kikundi ambacho kinasimama every day na ambacho lazima tuwe na mchungaji katika hicho kikundi. Wakati Pastor Juma alienda, nika request Pastor Hassan, "Can I join you in our prayer meeting?" Akasema yes. Kwa hivyo tukawa na Pastor Hassan na GCCI ikiwa kama cover ya ile prayer group. Wacheni niwaambie, shamba letu hatukulipwa hata siku moja mshahara nusu. Bwana asifiwe. Tulilipwa full salary all the time. Wakati mashamba ingine ikifunga, sisi tuliongeza greenhouse. Bwana atukuzwe. Na kwangu kushangaza ya kwamba director wetu akasema ya kwamba ni yeye atakuwa manager kwa shamba. So manager wote tukaenda nyumbani, tulikuwa watatu. Wakati tukiwa nyumbani akakaa akafikiria, "I wish hii shamba yangu hata ninaweza jimanejia." Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ananijua, kwa ajili ya madhabahu na kwa ajili ya kubebwa na neema, mimi alinipigia simu akaniambia, "Nimeonelea wewe kwa hao watatu urudi kazi." Na Bwana awabariki.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Neema ikinibeba inavunja sheria. Hallelujah. So we want to appreciate God. So kama okay, to appreciate God officials of fellowship, Mungu simama tu juu to appreciate Mary. Can you appreciate them for that fellowship? Bwana wabariki sana. Tunaweza mkaketi. Juzi tulienda Heaven's Gate. 3 days prayer na hii kikundi. This people are going far. Kwa kuombea kampuni, praise God. Na thank God for their lives. Pauline, simama mahali huko, namalizia. Huyu mama anaitwa Pauline. Siku moja tulimaliza ibada hapa. Baada ya kumaliza ibada, mama akafika nyumbani. Nitakusomea tu ushuhuda wako. Mama akafika nyumbani akapata msichana yake ameandika barua ya kukufa. Akaandika barua 4 pages. Kizungu, we, piga English. Mama akashika barua akarudi nayo hapa. Analia, nikamwambia leta hiyo barua. Nikamwambia Mungu Jehova, huyu mama ameleta barua kwenye chumba cha juu. Kama vile Hezekia naye alileta barua kwenye chumba cha juu. Tukatangazia msichana, utashikwa, hakuna mahali utaenda. Na hiyo msichana hakwenda mbali, within 2 hours alikamatwa. Praise God.
Hakuna mtoto wako atajiua. Hakuna roho ya kifo kwa maisha yako. Natangaza ya kwamba as long as you service this altar, mradi wa kutumikia madhabahu haya yatakufunika katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi mazuri. Bwana awabariki sana in Jesus name. Hallelujah. We want to hear the word of God. I want to bring the announcement very fast. Lakini hatuna haraka, nataka kusikia neno la Bwana. Leo ni ibada yetu ya kushukuru Bwana na asante sana kwa kuja. We just want to thank God. Na tutakuwa baada ya kumaliza ibada tutakula. Bwana Yesu sana. Tutafanya nini? Tafadhali. Leo ni siku ya kukula, unajua kwamba hii ni tarehe ya kukula, usiwe na haraka. Usiwe na haraka kukula, hapa ni kwa tele, naomba tafadhali usiende. Tunataka kusherehekea nawe pamoja. Nataka kushukuru sana sana kwa kufanya hii familia, kwa kukubali kufanya GCCI kuwa your family church. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru sana kwa kunikubali kuwa pastor yako. You see wapendwa, sichukulii kwa mzaha mimi ni pastor wako. So nataka nishukuru Bwana kwamba umekubali niwe mchungaji wako. Nataka nikuahidi hakika mbinguni tutafika. Praise God. Na Bwana atakutenda mema. Nataka nishukuru Bwana kwa sababu ya kongamano ambalo liliisha, ile conference ambayo imeisha. Nashukuru sana watu mlio to take part. I'm sure all of us. I thank God kwamba uliweza kuwa sehemu ya ile kongamano. Bwana awabariki sana. Na hiyo neema ya international naamini kwamba tumeipata. Tutakuwa na ibada ya Christmas tarehe 26, itakuwa Saturday. Tutakuwa na ibada hapa 2 hours peke yake. Kutoka saa 4, ukikuja saa 6 utakuwa tukienda. Kutoka saa 4 mpaka saa 6, nataka tumshukuru Mungu kwa sababu Yesu alizaliwa. Si lazima alizaliwa 25, lakini alizaliwa. Si alizaliwa? Ni kama wewe tu. Kuna mtu hapa hujui birthday yako, lakini ulizaliwa kati ya January tarehe 1 na December 31st. Si ndivyo? So kwa sababu tunataka tu just want to appreciate tarehe 26, 25, sorry, 25 itakuwa Saturday, tutakuwa na ibada hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 6, na nitakuwa hapa, siendi Christmas, nitakuwa hapa kufanya ibada. We open our hearts, Lord.
Tufungua mioyo yetu, tunenee Bwana kadri ya makusudi yako, tunenee Bwana, tukemee, tutie moyo katika jina kuu la Yesu.
Speak to us, Lord, according to your purposes. Speak to us, O God. Rebuke us, O God. Encourage us, O God. In the mighty name of Jesus. Father, I pray for your servant.
Naomba mtumishi wako akisimama kwa madhabahu, napeana maagizo kwa haya madhabahu, ikubali mtumishi wako, ee madhabahu, kubali mtumishi wa Mungu akisimama kunena, tumie kama msemi wako kwa watu wako, patie kibali, mnenee Bwana vile unataka, tayari useme kutoka kwako, tusikie mawazo yako.
As he stands on this altar, I give instructions to this altar to accept your servant. O altar, O altar, accept the man of God. As he stands to speak, Lord, use him as an oracle into your people. Give him favor and grace. Speak to him, Lord Almighty, as you so desire. We are ready to hear from you. We are ready to hear your mind. In Jesus' name.
Praise the Lord.
Amen.
If you can hear me, just wave at me.
Kama unaweza nisikia nipungie mkono.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I bless God this hour.
Namshukuru Mungu masaa kama haya
Let us have a seat in the presence of God.
tuweze kukaa uweponi mwa Bwana.
First and foremost, I want to honor the servant of the Lord, Pastor Hassan,
Jambo la kwanza, na mheshimu mtumishi wa Mungu Pastor Hassan,
man that I love and cherish,
mwanaume anampenda sana, mmemkubali, basi ni ndugu wa agano pamoja nami.
a covenant brother for me. The Lord bless you and keep you together with your family.
Bwana akubariki kuhifadhi na jamii yako.
It is always a great honor when I come to this house.
Ni heshima kuu nikija katika nyumba hii.
The Lord bless you.
Bwana abariki sana.
I also happened to be privileged,
Pia nimeweza wezeshwa kabisa.
I think less than 1.5 months ago, to have an encounter with the prophet
Mwezi mmoja na nusu uliopita nilikuwa pamoja na prophet alipotembelea shamba la Credible.
when he visited Credible. I just thank God for this ministry and what God is doing, because I believe that this is a foundation that is sure and stable.
Nashukuru Mungu kwa hii huduma na yale Mungu anafanya. Maana naamini hii ni msingi ambaye ni hakika na imedhibitika.
A heavy price has been paid.
Gharama kubwa imelipwa.
And today, we are witnesses of His grace.
Na leo hii sisi ni mashahidi wa hiyo neema.
Thank you, every one of you.
Asante kila mmoja wetu.
How many know me?
Wangapi wananijua?
Those who know me.
Wanijuao.
Wow. This means the church is growing.
Inamaanisha kwamba kanisa inakuwa.
Because if in less than a year or around 1 year, we have so many new people.
Kwa muda wa mwaka mmoja uliopita kuna watu wengi wageni wamekuja.
I bless God for what God is doing in this place.
Nashukuru Mungu kwa yale Mungu anafanya.
I have a message, and I want to believe that God is going to use you to bless you
Basi na ujumbe.
Basi naamini Mungu ananitumia kuwabariki
and to minister to your hearts.
na hata kuhudumia mioyo yenu.
I want us to look at the book of Galatians chapter 4 and verse 19.
Nataka tutazame kitabu cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 19.
Amen.
Amen.
Galatians chapter 4 and verse 19.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19.
Now I can see it is already on the screen. I'll just read from the screen. It's easier. My children, again I am in pains of childbirth
Watoto wangu, basi niko katika uchungu wa kuzaa
for you until Christ is formed in you.
kwenu ninyi hadi Kristo azaliwe ndani yenu.
Kindly give me the Amplified Version if you can. We are talking about the formation of Christ in us.
Tunaongea kuhusu kutengenezwa kwa Kristo ndani yetu.
The Amplified Version says this: My little children, for whom I'm again in pain of labor,
Inasema hivi tafsiri hiyo: watoto wangu wachanga, ambaye ni tena niko na ugua katika uchungu wa kujifungua,
until Christ is completely and permanently formed within you.
hadi wakati Kristo kwa ukamilifu na kwa milele aliumbike ndani yenu.
When you read this book of Galatians,
Ukisoma kitabu cha Wagalatia
before you reach to verse 19,
kabla ufike mstari wa 19,
Paul was talking to the church in Galatians.
Paulo alinenea kanisa ya Wagalatia.
If you look at verse 17, what the Bible says,
Tazama sura ya 17, Biblia inasema watu hawa wao wa Juda,
these men, the Judaizers, eagerly seek to entrap you with honeyed words and attention to win you over to the philosophy, not honorable, for their purpose is not honorable or worthy of consideration. They want to isolate you from us who oppose them, so that you will seek them. Now, Paul was facing a situation here.
Paulo alikuwa anakabiliana na hali fulani hapa.
He had preached the gospel of Jesus Christ to the Galatians.
Alikuwa amehubiria injili ya Kristo kwa Galatia,
They had believed in the Lord Jesus Christ.
wakamwamini Yesu Kristo.
But there came a clique of people
Basi ikakuja kikundi cha watu
who wanted to snatch the believers and divert their faith to something else.
ambao wanataka kuwapokonya wale waumini na kuelekeza imani yao kwa lingine lile.
And the Bible says they were not doing this to the benefit of those members,
Biblia inasema kwamba hawakufanya haya kwa faida ya wale watu,
but they wanted to entrap them and lead them astray.
walitaka kuwateka nyara na waelekeze kwingine kubaya.
And the Bible says their reasons were not honorable.
Biblia inasema kwamba sababu zao hazikuwa za heshima,
Their purpose was not worthy
maksudi yao haikuwa na dhamana,
of any consideration.
hata isizingatiwe kidogo.
I want to talk to you, dear ones, about Christ being formed in us.
Basi naongea nanyi wapendwa kuhusu Kristo anaumbika ndani yetu.
The day you got saved and gave your life to Jesus,
Wakati uliokuwa ukatoa maisha yako kwa Yesu,
that was only step one of your journey with God.
hiyo ilikuwa hatua ya kwanza msafara wako na Mungu.
But now you see, after Galatians had believed in God,
Tazama baada ya Galatia kumwamini Mwenyezi Mungu, mstari wa 19,
in verse 19, Paul comes and now talks to the Galatians.
Paulo Yohana anakuongelesha Galatia.
These were his spiritual children.
Hao walikuwa watoto wake wa kiroho, maana aliwaita watoto wangu wachanga,
That's why he calls them my little children, for whom I am again in pain.
ambaye tena nina uchungu wa utungu wa kuzaa.
He compares the pain that he had with the pain that a woman gets when she goes to give birth.
Analinganisha uchungu alionao na ile utungu wa mama endapo kuzaa.
She talks about the pain of labor.
Anaongea kuhusu utungu wa kuzaa.
And what is this pain all about?
Basi uchungu ule unahusu nini?
She desires that Christ may be formed inside of them.
Anatamani Yesu aende tengenezwa ndani yao.
And this is what the Bible says.
Biblia inasema hivi,
In Amplified Version, I like it.
tafsiri nyingine inasema hivi,
That I am in pains of labor until Christ is completely and permanently formed within you.
ndio katika utungu wa kuzaa hadi Kristo kwa ukamilifu na kabisa atengenezwe ndani yenu.
Now, we are in a Christmas season,
Sasa ndio katika msimu wa Krismasi,
a time when we are all celebrating the birth of Jesus Christ.
nyakati ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
But I want to explain some things because today I'll not be preaching. I just want to talk some things, some spiritual facts to you
Nataka nieleze mahusia fulani, maana sihubiri, nitakuwa naeleza tu mahusia fulani
that you can be able to apply in your personal life,
ile ambayo unaweza itendesha katika maisha yako binafsi,
and that will propel you to walk with God.
na hiyo itakuinua kuweza kutembea na Mungu.
All of us were sinners.
Watu wote walikuwa wenye dhambi,
We originated from Adam.
tulitokana na Adamu.
And by birth, we are born sinners.
Basi kwa kuzaliwa tumezaliwa wenye dhambi,
Or we carry with us that human nature.
na tunabeba hiyo hali maumbile ya mwanadamu.
But now the Bible says, whosoever is joined to Christ is a new creation.
Biblia inasema kwamba aliyeshikanishwa na Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita,
The old is gone and the new has become.
tazama yote yamekuwa mapya.
Now, I want to say this.
Nataka niseme hivi, unapopokea Kristo
When you received Christ inside of you at the point of salvation,
ndani yako katika wakati wa wokovu,
that is not an end to itself.
hiyo haijakamilika hapo hapo.
The Galatians that Paul was talking to had already received Christ.
Wagalatia ambao Paulo aliongelesha walikuwa wamempokea Kristo,
They were already his children, spiritual children.
walikuwa tayari wanawake wa kiroho.
But when he looked at them, they could easily be swayed by any kind of doctrine and philosophy of men
Alipowatazama wao wangebebwa na tamaduni na tafsiri za wanadamu,
and be trapped in a certain kind of a belief.
na watekwe nyara katika kuamini kwa jinsi fulani.
And now he discerned inside of his spirit
Akatambua moyoni mwake
that the only thing that can be able to establish these people
ile ambayo itaweza thibitisha watu hawa
is when Christ is completely and permanently formed in them.
ni wakati Yesu kwa ukamilifu na kabisa ameumbika ndani yao.
I want to say this, dear ones.
Ninasema hivi wapendwa,
Formation of Christ inside a believer is a continuous process for every believer.
kutengenezwa kwa Kristo ndani ya muumini, hiyo ni hali ya kuendelea kwa kila muumini.
It is not that when you received Christ,
Sio kwamba nimepokea Kristo iliishia hapo.
it ended there. And that's why Paul says, then when I was a child, I thought like a child.
Ndio maana Paulo anasema, nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilitenda kama mtoto.
I acted like a child. But now time has come that we must move from elementary teachings about Christ
Wakati umewadia kutoka katika ile mafunzo ya mwanzo ya Kristo tuende katika ukomavu.
and move on to maturity. Maturity of a believer is a continuous process.
Basi ukomavu wa muumini ni hali ya kuendelea.
When Christ continues to be formed in us, he starts to manifest his traits
Yesu akiendelea kuumbika ndani yetu, yeye hudhihirisha tabia na mwenendo zake ndani yetu sisi.
inside of us. The Bible says in the book of Philippians that let this mind that was in Christ Jesus be also in you.
Biblia inasema katika kitabu cha Filipi, wacha nia hii ambayo ilikuwa ndani ya Kristo basi pia iwe ndani yetu.
Before we were saved, we were brought up by our parents.
Kabla tuokoke, tulilelewa na wazazi,
We got to adopt certain ways of life, certain characters and beliefs.
tukaiga mitindo ya maisha, tabia na kuamini fulani,
We developed certain characters.
tukakuwa na tabia fulani.
But the Bible says, when Christ is formed in us, he downloads in us the mind that was in Christ Jesus.
Biblia inasema hivi, Yesu akiumbika ndani yetu, analeta ndani yetu nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo.
And we start walking in the newness of life.
Twatembea katika upya wa maisha.
So Paul is saying that I'm in pain, like of childbirth, desiring that Christ must be formed inside of you.
Paulo anasema hivi, niko katika utungu kama ile kuzaa, nikitamani Yesu aweze kuumbika ndani yenu.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you,
Wacha niwaambie
now I'm talking to you.
na waongelesha nyinyi,
Christianity becomes boring
Ukristo inakuwa inakosa ladha
when people do not allow Christ to be formed inside of them.
wakati watu hawamruhusu Kristo kutengenezwa ndani yao.
It is a tragedy when you come to church,
Ni ajali tukio mbaya ukija kanisani wamkiri Kristo
you confess Christ, but the enemy still has a hold on you.
na adui bado amekuteka nyara.
Any wind of doctrine that comes will sway you and plant you somewhere there you are not supposed to be.
Upepo wa mafunzo ikija kuchukua kutumika pale hufai kukua.
Paul did not want to hold these people hostage.
Paulo hakutaka kushika watu hawa nyara,
But his cry was that Christ must be formed inside of them.
bali kilio chake ni Yesu aumbike ndani yao.
Because if Christ is formed inside of us, anything that is loaded inside Christ will manifest in our lives.
Kama Yesu aumbike ndani yetu, ile ambayo iliyo ndani ya Kristo inadhihirika maishani mwetu.
What is it that is in Christ Jesus?
Ni nini ambayo iko ndani ya Yesu?
I want to tell you one thing.
Ninawaambia jambo moja.
That the Bible says That the mind that was in Christ Jesus will also be downloaded in us.
Biblia inasema hivi, Ile nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo pia itawekezwa ndani yetu.
The Spirit of God searches all things, even the deep things of God, and reveals them to us through the Spirit of God.
Roho Mungu utafuta mambo yote, hata vilindi vya Mungu, na ufunua kwetu kupitia Roho wa Mungu.
It is when Christ is formed in us that we are able to download the things of God concerning us.
Ni wakati Kristo amekuja ndani yetu ndio tunaweza leta mahusiano ya Mungu kutuhusu.
In the Lord's Prayer, we pray and say that let your will be done on earth as it is already in heaven.
Katika ombi la Bwana soma na kusema, wacha mapenzi yako yawe duniani vile imefanyika tayari mbinguni.
What I want to disclose to you today is that your destiny is great.
Ila manaka wazi kwenu leo ya kwamba hatima yenu ni kuu,
Your future has already been crafted from heaven.
maisha ya usoni yametengenezwa tayari.
For the Bible says that the plans that God has for us are good and not evil, to give us a hope and a future.
Biblia inasema mipango yako ni njema, sio ovu, itupe tumaini na maisha mbele.
Now, when we allow Christ to be formed in us, anything that pertains to your life that is already established in heaven is downloaded to your life, and you start to enjoy the blessings of God.
Tukiruhusu Kristo atengeneze ndani yetu, ile ambayo inahusu maisha yako, ile ambayo imetengenezwa mbinguni, yawekezwa maishani mwako, unafurahia baraka za Mwenyezi Mungu.
Because God will withhold nothing good from those who love Him.
Maana Mungu hazuii nzuri kwa wale wapendao.
So as we walk through this Christmas season and this period that we are walking in, I want you to realize one thing.
Tukitembea katika msimu wa Krismasi na nyakati ambayo tumo ndani, na kutambua jambo moja,
The formation of Christ in our life is what we need, even as we cross the year.
utengenezaji wa Kristo ndani yetu linalohitaji sana hata tukivuka mwaka.
There is no demon that will stand on your way. There is no mountain that will be too high for you.
Hakuna pepo la kuzuia, hakuna mlima utakuwa mkuu, hakuna bonde la kuwa ndani sana, hakuna mzigo utakuwa mzito kwako, maana uko peke yako, utavuka na Yesu Kristo.
No valley that will be too deep for you. No burden that will be too heavy for you. Because you are not going to walk alone. You are going to cross over with the Lord Jesus Christ. No weapon fashioned against you shall ever prosper, and no arrow of the wicked shall come near your dwelling, because God has purpose to walk with you.
Hakuna silaha iliyo kichwa chako nayo itafaulu, hakuna mshale mwovu itakaribia makazi yako, maana Mungu amekusudia kutembea na wewe.
When God is formed in you, and I want you to visualize this situation.
Wakati Mungu anaumbika ndani yako, hebu wazia jambo hili.
Anytime the devil wants to attack a believer,
Kila nyakati shetani hutaka kushambulia muumini,
he looks inside of you and sees who is there.
anatazama ndani yako, anaona nani yako ndani.
Because the Bible says that if demons are cast out of someone
Biblia inasema kwamba pepo akiondolewa ndani ya mtu
and they go out, they don't go very far.
na ziende kule nje, haziendi mbali,
They keep on looking.
zinakaa kutazama tu.
And when they find that that house is empty,
Zikipata chumba hicho kitupu,
they will not only come back, but they will go and get others 7 times,
hazitarejea tu, itaenda kuchukua zingine saba
which are worse than the first demons, to come and occupy.
ambazo ni mbaya kuliko mapepo za awali, zije zikae pale.
Now I want you to visualize that if they look at you and they see that the throne of your heart, Jesus himself is seated there, Jesus has been formed inside of you, what will happen?
Tazamia jambo hili, zikikutazama zione kwamba enzi ya moyo wako, Yesu mwenyewe amekaa pale, Yesu ameumbika ndani yako, nitafanyika, zitarejea na zitoroke,
They will turn back and run away, because they cannot get in where already Jesus has occupied.
maana ziwezi ingia ambapo Yesu yuko tayari.
So let Christ be formed in us so that we can be able to overcome anything that comes our way.
Wacha Yesu aumbike ndani yetu ili tuweze kushinda lolote lijalo upande wetu.
Isaiah 50, chapter 9, verse 6 and 7.
Isaia sura ya 9 mstari wa 6 na 7.
Isaiah chapter 9, verse 6 and 7.
Isaia sura ya 59.
We want to see the formation of Christ. What is it?
Tunataka tuone uumbikaji wa Kristo unaleta nini maishani?
What is it bringing to our life? Is it just for us to feel nice when we come to church?
Je, ni hisia nzuri tujapo tu kanisani?
Isaiah chapter 9, verse 6 to 7.
Isaia sura ya 9,
This is what the Bible says.
Biblia inasema,
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder,
maana kwetu sisi mwana amezaliwa, kwetu sisi mwana amepeanwa, na serikali itakuwa mabegani mwake,
and his name shall be called Wonderful Counselor,
jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mkuu,
Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Baba wa Milele na Mkuu wa Amani.
Now, when Isaiah was prophesying about the coming of our Lord Jesus Christ and his birth, he mentions this word, that unto us a child is born, and unto us a son is given.
Sasa wakati Isaia alitabiri kuja kwa Yesu Kristo Na kuzaliwa kwake aliyataja mambo haya: kwetu sisi mwana atazaliwa, kwetu sisi mwana atapeana,
He goes further and says, and the government is upon his shoulder.
maana baba na serikali itakuwa mabegani mwake.
When we talk of government, we talk of authority.
Tukiongea serikali ni mamlaka,
We talk of control.
tunaongea kuhusu kumiliki, tunaongea kuhusu nguvu.
We talk of power. When the Bible says that the government is upon his shoulder,
Maandiko yasemapo kwamba serikali mabegani mwake,
it means that the coming of our Lord Jesus Christ brought with him the kingdom of God.
kwamba kuja kwa Bwana yetu Yesu Kristo ileta naye ufalme wa Mungu.
For a kingdom to be established, there must be an overthrow.
Ili ufalme udhibitike, lazima kuwe na enzi.
We were under the control of the enemy.
Tulikuwa chini ya mamlaka ya adui, naye Yesu anakuja
But now Jesus is coming with the whole government on his shoulder.
na serikali yote mabegani mwake.
He has all the power and all the authority under the sun.
Ana uwezo na mamlaka chini ya jua.
That there is nothing that is impossible with him.
Hakuna ambaye haiwezekani na yeye.
Now we are told that he has come with the power.
Tunaambiwa amekuja na uwezo, na majina yake ni haya: Mshauri wa Ajabu.
And these are his names. Wonderful Counselor. Now, let me talk about the formation of Christ under the title Wonderful Counselor.
Wacha niongee kuhusu umbikaji wa Yesu, kuhusu mshauri wa ajabu.
As I mentioned earlier, your life and destiny was crafted in heaven
Vile nilitaja awali, maisha yako na hatima itengenezwa mbinguni na ikathibitishwa kabisa.
and fully settled. Many things and many times,
Vitu vingi na nyakati nyingi
believers think that God does not hear them.
waumini huona kwamba Mungu hawasikii.
There are things that you could have been praying for, seeking God for, but you do not realize them.
Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaombea, watafuta Mungu kwavyo, bali hauvioni.
And you end up starting to give up,
Unafika pale unakata tamaa,
feeling like God has not heard your prayer.
wahisi kwamba Mungu hajasikia ombi lako.
I have come to you with some news that our God has no dustbin for your prayers.
Nimekuja kwako na ujumbe. Mungu hajatupa maombi yako kwa taka.
Our God does not forget his children.
Mungu asahau watoto wake.
But we need to understand how he operates.
Tufahamu jinsi anatenda.
Jesus being born or being formed inside of you, he comes in as a wonderful counselor.
Yesu akiumbika ndani yetu anakuwa mshauri wa ajabu.
What does this counseling mean?
Basi mashauri yao yanamaanisha nini?
God, Jesus Christ knows what you are going through.
Yesu anajua yalopitia,
He knows your strength and he knows your weakness.
anajua nguvu zako na unyonge pia,
He knows you're coming in and you're going out.
anajua kuingia na kutoka kwako.
And for that reason, many people might not even understand you.
Na kwa hiyo sababu watu wengi hawawezi kukuelewa, wazazi hawakuelewi,
Your parents might not understand you. Your pastor might even fail to understand you.
hata mchungaji wako asikuelewe,
But God understands you and knows your strength.
bali Mungu anakuelewa na nguvu zako, pia anajua unyonge wako.
He also knows your weakness. Now, above all, he holds your destiny.
Zaidi ya yote anayo hatima yako.
Now, somewhere to run to when you don't know whether it is to turn to the left or to the right.
Una mahala pa kukimbilia wakati haujui ni kulia ama ni kushoto,
When things look so difficult, when you have questions that you cannot answer, when you have struggles in life that you cannot even understand where they are coming from, Jesus stands with you as a wonderful counselor.
wakati mambo ni magumu, unapo na maswali bila majibu, una minyang'ano hujui yatoka wapi. Yesu anawe kama mshauri wa ajabu, na nyakati zote kuonyesha ni hatua gani ya kupasa wewe.
At all times, he will always show you what is the step that you are supposed to take. One time, as I think I mentioned this here,
Wakati mmoja nilitaja mwaka huu,
I had traveled to a country called Japan.
nilikuwa nimeenda katika nchi inaitwa Japan.
And I had gone there for the first time in my life.
Nilikuwa nimeenda pale mara ya kwanza maishani mwangu.
My flight delayed.
Basi ndege yangu ikachelewa.
And when I got to the airport, I took a train to go to a city in Tokyo.
Nilipofika katika uwanja wa ndege, nikachukua gari moshi kupeleka katika mji fulani kule Tokyo.
And I wanted to go to my hotel.
Nilitaka kwenda katika chumba changu cha kupumzika, na ilikuwa saa 5 ya usiku.
But it was 11 p.m. at night. All the streets were closed.
Mitaa yote ilikuwa imefungwa,
I could not see any human being.
singemuona mwanadamu yoyote.
So when I came out of the train, there were more than 5 directions that were surrounding me.
Nilipotoka ile gari moshi, kulikuwa na mienendo 5 zimenitazama.
So I did not know where to go for me to get to my hotel.
Sikujua nitaanzia wapi ili nipate chumba changu kile.
And I was carrying my 2 bags.
Nilikuwa nimebeba pochi zangu mbili.
I remember standing in the street, just outside the train station.
Nilikumbuka nikisimama nje ya gari moshi, nikamwambia Mungu,
And I told God, you know where I'm supposed to go.
unajua nipasapo kwenda, unajua mwelekeo wa
You know the direction of my hotel.
Lord, I'm standing in this foreign land.
Bwana, katika nchi ya kigeni, sijui mtu yeyote, sijui mitaa, hakuna watu.
I don't know anybody. I don't know any streets. There are no people actually. And I asked God, show me the direction.
Nikamwambia Mungu, nionyeshe mwelekeo, nionyeshe mwelekeo.
Show me the direction. I had a voice telling me, take that direction.
Nikasikia sauti ikiniambia chukua huo mwelekeo.
And I pulled my bags.
Nikachukua vikapu zangu, nikaanza kutembea,
I started walking. I did like 500 meters.
nikatembea mita 500,
And then I stood.
nikasimama,
Because my hand, I mean, the heavy, one of the bags was heavier than the other.
maana mfuko mmoja ulikuwa mzito kuliko mwingine, ilibidi nibadilishane.
And I needed to exchange. So when I stood so that I can breathe and exchange my two bags,
Niliposimama nipumzike, kubadilisha mikono kwa mifuko mkononi, nikaangalia kando, nikaona chumba changu.
looking here, I saw my hotel. That is how it is. I came to realize later, when I was staying in that hotel, that I actually took the shortest distance to the hotel that I was supposed to stay.
Nilikuja tambua baadaye, nikikaa kwa hiyo chumba, nilipitia njia ya mkato kabisa kwa hiyo chumba.
Is he not a wonderful counselor?
Yesu ni mshauri wa ajabu, alikuonesha mwelekeo, alielekeza uamuzi,
Can he show you direction? Can he guide your decision? Can he control your steps?
alielekeza hatua zako.
When you think that this is the darkest moment of your life, Jesus can show you the light.
Ukihisi ndio giza zaidi maishani, Yesu anaweza kuonyesha mwangaza.
When you don't know the direction that you're supposed to go, Jesus is a wonderful counselor.
Usipojua mwelekeo wa kwenda, Yesu mshauri wa ajabu.
When your marriage is on the rocks, Jesus is a wonderful counselor.
Wakati ndoa yako imeng'ana, Yesu mshauri wa ajabu.
When you're going through struggles in your place of work, Jesus is a mighty counselor.
Ukipitia minyang'anyo kazini, Yesu mshauri wa ajabu atakwambia hii ndio njia ikupasayo.
He will always tell you, this is the way that you're supposed to go. And God will always show his face for you in the name of Jesus.
Mungu aonyesha uso wake katika jina la Yesu.
So never be confused. Never run to your uncle for counsel.
Usichanganyikiwe, usimkimbilie mjomba kwa mashauri.
Jesus is in your life as a mighty counselor, as a wonderful counselor.
Yesu maishani mwako mshauri wa ajabu. Yeye ni mshauri wa ajabu.
And his counsel will never backfire.
Mashauri yake hakujiki.
Your friends can advise you, and they advise you wrongly.
Watu wanaweza kushauri na kushauri vibaya.
But Jesus is the one who will never mislead you.
Yesu hawezi kupoteza,
Any counsel that he gives you will stand the test of time.
anakuja kupe itashinda nyakati katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do you know why we struggle as believers?
Unajua mbona tunang'ang'ana kama waumini?
Confusion is only supposed to be for those people who are not non-believers.
Kuchanganyikiwa ni kwa wale wasioamini Mungu, maana hawana mtu wa kumwelekeza,
Because they don't have somebody to guide them. They don't have someone to show them the way.
hawana mtu wa kuwaonyesha njia,
They don't have someone who can be able to guide them.
hawana mtu ambaye anaweza kuelekeza.
But for us as believers, seek God and you will see his faithfulness.
Bali sisi kama waumini, mtafute Mungu, utaona uaminifu wake.
I think our sister Lucy has mentioned what is happening incredible.
Dada Lucy amesema yale ambayo yanafanyika Credible.
We have seen tremendous miracles.
Tumeona miujiza mikubwa kabisa.
If we testify here, it will take morning to evening.
Tukitoa hapo shule inachukua asubuhi mpaka jioni, maana kwa ajili ya Mungu.
Just because of God. When Corona came last year, and now every flower farm was doing pay cuts and sending people home,
Korona ilipokuja mwaka jana, na shamba zote za maua zilikuwa za punguza mshahara kwa watu nyumbani, tulimtumainia Mwenyezi Mungu,
we trusted God and told God we will stay put and see what you will do.
tukaambia Mungu utakaa wima, tukungoje tuone ufanye nini.
Maybe even Lucy doesn't know this.
Hata pengine Lucy hajui haya.
But when we were praying in those desperate moments,
Tulikuwa tunaomba katika nyakati hizo za haja,
our money that was held by Kenya Revenue, KRA,
pesa yetu ambayo ilikuwa imeshikwa na watu za ushuru, mwaka jana Aprili
in April last year, they paid us 24 million at a go.
walitulipa milioni 24 mara moja.
And then we had enough money to pay our employees until we went through the hard time.
Tulikuwa na pesa kutosha kulipa wafanyakazi hadi tukamaliza nyakati ngumu.
KRA inalipa mtu pesa.
Hailibaki.
Inalipa.
Hapana.
Those are takers.
Hao wachukuaji bali walipeana toka siku hiyo
But they did. And from that day, just for the people who come from Credible, they have been praying every day.
kwa wale watu wa Credible.
There is a prayer item called VAT refund.
Basi kila siku kuna ombi ambayo inasema rejesho la ile ushuru ulitozwa.
I can confidently stand here and say, we are the only firm that get refunded every month.
Ninasema hapa kuna sisi ndio kampuni ambayo tunarejeshewa pesa kila mwezi.
The government has no debt, you are Credible.
Serikali haina deni ya Credible.
Hallelujah. But there are others who are still chasing 2018 bills.
Kuna wale ambao wanafuata ile malipo ya mwaka 2018.
That is God.
Huyo ni Mwenyezi Mungu.
Jesus is a wonderful counselor.
Yesu mshauri wa ajabu.
So anytime you are on a crossroad, when you don't know which way to go, seek Jesus and he will always show you the way.
Nyakati ambayo uko njia mapatano, haujui njia gani ufuate, mtafute Yesu, atakuonyesha njia.
Before you answer anybody, seek Jesus.
Kama hujamjibu mtu, Tafute Yesu.
Before you take that decision, ask the mighty counselor, the wonderful counselor, which way do I go?
Kama chukua uamuzi, muulize mshauri mkuu, mshauri wa ajabu, ni njia gani nitaenda?
And you will hear God.
Utamsikia Mungu.
You know what Lucy was saying here?
Unajua yale ambayo Lucy alisema hapa,
That time I was so upset because things were not working.
wakati huo nilikuwa nimekasirika, maana mambo yalikuwa na mrama kabisa.
There was a spirit of sabotage in our farm.
Kulikuwa na roho ya kusambaratisha ile ambayo ilikuwa tunapanga haikuwa inafanya kazi.
Anything that we were planning was not working. And therefore, one time I told all the managers, please go home.
Wakati mmoja nikaambia wasimamizi wote endeni nyumbani,
And I decided this is a time for me to pray
ili wakati wangu mimi kuomba.
and just be there with the workers. I think Mary and the others who are here were there when I stayed with them for 6 weeks
Hata Mary na wengine ambao walikuwa kule, tulikaa wiki 6 pasipo mkurugenzi yoyote.
without any manager on site. And the Lord revealed to me a lot of things that were going on in the farm.
Bwana akanifunulia mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika shamba.
You remember the days of lockdown?
Yes, yes.
That time we were locked in the farm. I decided to be locked in the farm. I stayed in the farm for 2 months.
Wakati wa kufungiwa na serikali nilikaa katika shamba miezi 2.
And I was going down there, that near the river, there is a forest that your pastor knows.
Nilikuwa na pale kachukua mto, kuna kakichaka mchungaji wenu anajua.
And that's where we always cry to God every time we have time.
Hapo ndio huwa tunalia Mungu wakati unapokipatikana.
The Lord would literally tell me, go to this place, you will see for yourself what is happening.
Bwana angeniambia kwa uwazi, enda mahala hapa utaona kenye kinafanyika.
Do you know why we live a life of stagnation?
Unajua Bwana, tunaishi maisha ya kukwama.
It's because we think we know.
Tunawazia kwamba tunajua.
If you're a professional, you're a doctor, you are a teacher, you think, okay, I know how to teach.
Wewe katika taaluma unaona kwamba wajua jinsi ya kufanya.
But I want to urge you believers one thing.
Basi na wasii waumini katika jambo moja.
Can we get to a point where we agree with Jesus?
Tukifika mahala pa kupatana na Yesu, alipoambia wanafunzi wake, pasipo mimi
When he said to his disciples, without me, you can do nothing.
hawezi fanya lolote.
I mean, even if you're a mother and you're going to cook, always remember, no matter how many years you have cooked, Jesus said, without me, you can do nothing.
Hata kama wewe ni mama unaenda kupika, kumbuka, haijalishi miaka ngapi umepita, alisema bila mimi hautafanya lolote.
So this calls for total dependence on God.
Inahitaji kumtegemea Mungu kabisa.
If you want to see God in your life,
Ukitaka kumwona Mungu maishani mwako
be fully dependent on Him.
kwa ukamilifu, mtegemee kabisa.
Even things that you have done before,
Hata yale ambayo umefanya awali
you can do them with a revelation.
unaweza yafanya na ufunuo mpya.
You can ask God, yes, I did it last time.
Unasema na Mungu, nilifanya wakati uliopita, njia yangu hiyo, Mungu nioneshe njia yako.
My way. God, can you show me your way? So one time, I was down there praying and asking God, what is wrong with this farm?
Wakati mmoja nilikuwa pale chini nikiomba, nikiuliza Mungu, nini mbaya na hii shamba?
And it was very early in the morning.
Ilikuwa mapema asubuhi, hakuna mkurugenzi alikuwa amefika.
No manager on site. Then I heard this voice telling me, just arise and walk.
Ni sauti ikaniambia inuka utembee.
It was 7 in the morning.
Ilikuwa saa 1 asubuhi.
Then I started walking in the greenhouses, observing what is happening.
Nikaanza kutembea katika greenhouse, nikitazama yale ambayo yanafanyika.
By the time I was getting to the end of the farm and back, it was already 1 hour.
Nilikuwa nikifika mwisho wa shamba na kurejea, ilikuwa ni saa 1.
And to my surprise, not even a single stem had been harvested in that farm.
Kwa mshangao wangu, hakuna hata kijiti kimoja kama huo kimevunwa wakati huo.
Then the Lord started to tell me,
Bwana akaanza kuniambia,
you are losing because people are wasting time.
wapoteza wana watu, wapoteza wakati.
The Bible says time and chance is given to all.
Biblia inasema kwamba wakati na fursa hupewa wote.
Time and chance is given to.
Oh, wakati na fursa hupewa wote.
If you see somebody who is succeeding in one way and another one failing,
Ukiona mtu anafaulu njia nyingine na mwingine anashindwa,
never think that God has decided to make someone to fail and another one to succeed.
usiwazie Mungu ameamua kufanya mwingine afaulu mwingine ashindwe.
God has no discrimination.
Mungu hana ubaguzi.
Time and chance is given to all.
Nyakati na fursa hupewa wote.
And nobody has 25 hours per day.
Hakuna ambaye ana masaa 25 kwa siku.
Every one of us have been given the same number of hours.
Kila mmoja wetu anapewa masaa yale kwa siku.
And so I continued to walk through the farm, and God would show me literally, even things that I was even asking myself, was I blind? Because
Basi nikitembea nilikuwa na mambo mpaka najiuliza nilikuwa kipofu.
actually, the second day, something else came up.
Siku ya pili lingine likatokea.
I saw that people had harvested only 67,000 stems for a whole day, from morning to evening.
Watu walikuwa wamekula vijiti 67 kwa siku nzima.
Nothing else was happening. God told me that's another error.
Mungu akaniambia makosa nyingine.
The third day, the buses got stuck on the road.
Siku ya tatu magari yakagoma barabarani.
And then people arrived in the farm at 9 o'clock.
Watu wakafika shambani saa 3 asubuhi.
By 10 in the morning, by 4 o'clock, they were already leaving.
Basi saa 4 wametoka wameenda.
And then when I calculated, the first day it was the amount of hours lost was equivalent to 40 people not coming to work.
Basi nilipopiga hesabu, basi siku ya kwanza masaa ilipotezwa ni kama watu 40 hawakuingia kazi.
The day they arrived at 9 o'clock, it was like 120 people did come to work.
Ile siku ambayo walifika saa 3 ni kama watu 120 hawakuingia kazi.
Then the Lord told me, if you manage your time, this farm will change.
Bwana akaniambia ukishughulikia wakati wako shamba litabadilika.
The rest is history today.
Nyingine hiyo imesahaulika lingine.
Okay? So Jesus is coming into your life as a wonderful counselor.
Yesu ni maishani mwako kama mshauri wa ajabu.
And now for a counsel to take effect in your life,
Ili shauri lifanye kazi maishani,
it requires obedience.
yahitaji utiifu.
The Holy Spirit is gentle,
Roho Mtakatifu ni mpole.
and he will never dictate anything to you.
Yeye hatalazimisha kitu kwako.
He will speak to you and tell you, my daughter, this is the way.
Atakuongelesha kwamba binti yangu, hii ndio njia.
If you disobey, you will not realize the results that you desire.
Ukikosa kutii, hautaona matokeo uliyotamani.
So this counselor being inside of us, and for you to be lifted from one level to another,
Mshauri huyu akiwa ndani yetu, ili wewe utolewe kiwango moja hadi kingine, yahitaji utiifu.
it requires obedience. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says that do not quench the spirit, or do not grieve the spirit.
Biblia inasema kwamba usimchoshe Roho.
So when the Holy Spirit asks you to do something, you disobey.
Roho Mungu akwambia ufanye kitu, ukose kutii, ya pili, ya tatu,
Second time, third time, anakuacha wewe mwenyewe ujiongoze. And that is the tragedy.
hiyo ndio ajali mbaya zaidi.
Even if you are saved and the Holy Spirit is not controlling your life, you are just an ordinary human being confessing Christ.
Hata kama umeokoka na Roho akuongoza, wewe mtu wa kawaida tu ambao wakiri Kristo, utalia dunia iliapo, utang'ang'ana dunia iking'ang'ana, na utashindwa dunia ikishindwa.
You will cry when the world is crying. You will struggle when the world is struggling. You will fail when the world is failing. But when we obey,
Bali tukitii,
the Bible talks about taking us from one level to another.
Biblia inasema kuhusu kutoka kiwango moja hadi kingine.
If you obey at this level, God takes to the next level.
Ukitii kwa kiwango, Mungu kupeleka kiwango kingine na kingine na kingine.
And another one. And another one. So for this counselor to work in your life, obedience is a must.
Ili mshauri huyu afanye kazi, lazima utii.
Can we agree that?
Tumekubaliana hivyo?
Say amen.
Amen.
Now, number two, he's coming in as a mighty God.
Sasa la pili, yuaja kama Mungu mkuu.
What does it mean when we talk of a mighty God?
Yamaanisha nini kusema ni Mungu mkuu?
Mighty is a translation from Hebrew
Basi mkuu mkuu ni tafsiri ya Kiebrania
that has this word Gibor.
ambaye ina neno Gibor.
So when Jesus is coming into your life, he's coming as El Gibor, Almighty God.
Yesu anakuja maishani mwako kama El Gibor, Mungu aliye mkuu.
He is mighty in strength.
Yeye ni mkuu katika nguvu, ana uweza.
He has power. He's coming inside of your life like a hero,
Yuaja kama shujaa,
a warrior, someone that you can fully depend on.
mpiganaji, mtu ambaye anaweza kutegemea kabisa.
So Jesus is in your life is El Gibor.
Yesu maishani mwako ni El Gibor, ya kwamba Mungu ni nguvu zangu.
God is my strength. He's coming in as your strength.
Yuaja kama nguvu zako.
The Bible says he's the Lord, the God of all flesh.
Yeye ni Mungu, Mungu wa mwili na nyama zote.
Is there anything too hard for me?
Je, kuna jambo gumu kwake yeye?
Let me tell you, dear ones, it is us who limit God.
Basi wote niwaambie wapendwa, ni sisi ambaye tumeweka viwango Mungu vya chini.
It is us who limit God.
Ni sisi tumpunguzia Mungu viwango.
The extent to which God can perform miracles in your life
Kuna viwango ambavyo Mungu anaweza kufanya miujiza maishani mwako, inategemea wewe mwenyewe.
fully depends on you. And I want to make a very serious statement here.
Basi ndiyo sehemu ambayo nasema ya kumaanisha
What has not happened in your life,
ile ambayo haijafanyika maishani mwako
it is not because of God.
sio kwamba Mungu hajatenda.
You get it?
Yes.
Because the Bible says that he will withhold nothing good from those Who love him.
Biblia Biblia inasema hata zuia nzuri isiwafikie wale wampendao.
And whenever people go for prayer, I always say this.
Mara nyingi katika maombi nimesema hivi,
People waste a lot of time.
watu hupoteza wakati mwingi.
You go for prayer and fasting,
Unaenda kufunga na kuomba,
and you have a long list of needs to mention before God.
na una orodha mingi ya mahusia kumtajia Mwenyezi Mungu.
I always say this.
Mimi husema hivi,
You'd rather take 90% of the time
wewe chukua 90% ya wakati wako, wewe utengeneze maisha yako na Mungu.
to align your life with God. Wachana na hayo mahitaji yako. Because the Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and then all these things you pray about them? No. It says, and all these things shall be what? Added.
Biblia inasema tafuta ufalme wake na haki yake, na maisha yote itaongezewa.
So the contradiction we have as believers,
Utaka tunao kama waumini,
we can spend time asking God to give us those things that he should be adding.
tunachukua muda kuuliza Mungu zile vitu ambavyo ni ongeza tu.
God does not say that you pray about them.
Mungu asema usiziombee zile, anasema ataongeza tu.
He says that he will add. After you have sought the kingdom of God, and in other words, we are talking about God's kingdom, Jesus being formed in us. You have allowed the kingdom of God to be established inside of you.
Kwa njia nyingine anasema kwamba Yesu kuumbika ndani yako, umeruhusu ufalme wa Mungu uthibitike, na unataka pia haki yake,
And then you also seek his righteousness. Then all these things shall be added unto you.
na mahusiano mengine yote wewe utaongezewa.
The moment you are aligned and you are standing where God wants you to be,
Wakati wewe uko imara na upo pale Mungu atakapo uwe,
any prayer you make will be answered.
ombi lote ufanya linajibiwa.
It doesn't matter what it is.
Haijalishi nini unaombea.
And let me give you this testimony.
Wacha niwape ushuhuda huu.
Early this year, I preached in our church.
Mwaka huu mapema nilihubiri kanisa letu,
And then a lady came to see me.
basi mwanadada akaja kuniona.
This lady was going through hell.
Mwanadada huyo alikuwa anapitia jehanamu magumu kabisa.
She was married to one of the prominent families in this country, which I don't want to mention.
Alikuwa ameoleka katika familia moja julikanayo, lakini sitataja.
And she got a situation where the mother fell sick.
Basi akafika hali ambapo mama akagonjeka.
Akarukwa na akili. And therefore, the husband and the family decided to divorce this woman because the mother has gone mad.
Basi familia hiyo ikampiga talaka kumfukuza, maana mama yake amekuwa mwendawazimu.
This lady was working in a very senior, I mean, in a very good position in the judiciary. And after she was retired,
Baada ya yeye kupumzishwa,
the mother died.
mama yake akafa.
I want you to see a series of things that were happening in her life.
Nataka uone misururu ya mambo ilifanyika maishani mwake.
So this lady
Basi mwanadada huyo
got paid some money, which she went and started a daycare for children.
akalipwa pesa ambayo akaanza kwenda biashara ya ulezi wa watoto.
Then last year, when COVID came,
Mwaka jana wakati ugonjwa wa COVID uliingia, shule zikafungwa.
the schools were closed. Have you ever been in a situation where every door is shut?
Ushaikuwa kwa hali ambayo milango yote inafungwa,
Everywhere you try to turn, family is not supporting.
popote unageuka, jamii haikusaidii, wewe umetekwa nyara kabisa, na yeye ameokoka.
Literally, you are caged. She's born again. Many are the afflictions of the righteous,
Basi utesi mwingi wapata wenye haki.
but the Lord delivers them from them all.
Oh, bali Bwana wakomboa toka nazo zote.
So when she came to me, she had completely reached the end.
Basi aliponijia alikuwa amefika mwisho kabisa,
She had huge arrears of rent.
alikuwa na madeni kabisa kodi ya nyumba,
The facility that she was hosting children, she was paying like 50,000 every month. And she was now having an arrear of almost 250,000.
hata ile chumba cha biashara cha ulezi wa watoto alikuwa na deni karibu 200,000.
It is a situation that looks impossible.
Ilikuwa ni hali ambayo inakaa haiwezekani.
And so we started a journey with her.
Basi tukaanza safari na yeye, tukaanza kuomba, na siku moja
We started to pray. And one day, in that bush near Incredible,
kwa hiyo kichaka pale kwa mto pale kwa Jumamosi,
on a Saturday, and I was praying and mentioning her before God,
nilikuwa naomba nikimtaja mbele za Mungu, Bwana akaninenea.
the Lord speaks to me. I remember, Lucy, I was just standing just near the river.
Nilikuwa nimesimama kando tu ya mto.
And I took the phone.
Nikachukua simu, nikapigia huyo bibi mwanadada, nikamwambia, asema hivi Bwana,
I called this lady. And I told her, thus says the Lord, go and apply back your job.
enda ulizia tena kazi yako.
This is over 4 years since she was retired.
Hii ni miaka 4 wakati alipumzishwa na alilipwa kila kitu.
And for your information, she was paid everything. She asked me, how can that happen?
Akaniuliza, je, inawezekanaje?
It is 4 years.
Miaka 4 imepita.
I said, go and apply your job.
Naye nikamwambia enda ulizia tena kazi yako.
So she went and obeyed,
Alienda katie,
applied the job.
akaiulizia kazi upya.
But when she got there, she found that there are 51 other people who had applied.
Alifika pale akapata kuna watu 51 pia walikuwa wameulizia kazi.
So she was number 52.
Yaani kuwa namba 52.
And then she was also told, out of these 52, we are only taking 2.
Akaambiwa pia kwa watu 52 wachukua watu wawili peke yake.
So the first thing,
Jambo la kwanza,
they were asked to go for a... And by the way, when I called her, the first question I asked her is, do you still have that condition that made you to be retired?
nilipompigia simu nimuuliza bado kuna ile hali ambayo ilifanya ukapumzishwa kazi?
Now she told me she got healed totally.
Akaniambia aliponywa kabisa.
And go and apply. So she went and applied, told me that she has submitted her application.
Basi nikamwambia wewe ulizia kazi. Akaenda kaulizia, akaniambia amesalimisha.
1 week later, they were sent to go and do medical tests.
Wiki moja akatumwa wachunguzwe katika hali ya afya yao, basi akapatikana hana madhara yote.
The medical test came out clean. And then we made a prayer.
Tukafanya ombi.
Out of 52, she was among the 2.
Toka kwa watu 52 alikuwa miongoni mwa watu wawili ambao walipewa kazi hiyo.
Who were given that job. And it did not end there.
Haikukamilikia hapo.
After 4 years, those that were in the same job group with her
Baada ya miaka 4, wale ambao walikuwa kiwango moja kazi na yeye walikuwa wamepelekwa hatua 3 juu.
had moved 3 steps up. Now, ideally, when they restore you, they restore you to your initial position.
Unajua ukirejeshwa kazi unaanza ile nafasi ulikuwa umetokea.
But the judiciary put her the job group that she would have been if she never went home.
Basi walimweka ile kiwango ambaye angekuwa kama hajaenda nyumbani.
That is called restitution.
Hiyo inaitwa kurejeshwa.
This story is this year.
Hiyo basi ilifanyika mwaka huu.
Now, najua kama hujui vile Mungu anatembea unakuwa na shida mingi sana, pastor.
Yes, yes.
This lady akaenda akakutana na another pastor, a pastor friend of hers. They were going together in the same church.
Walikuwa wanashiriki kanisa moja.
Again, I don't want to mention the church kwa sababu mtajua. Now, this pastor was going through hell.
Mchungaji huyo alikuwa anapitia shida kabisa.
A lady, she's married.
Mwanamke pia ameolewa.
The husband backslid.
Mumewe alirudi nyuma.
And in the process, they had a nice house in a very prominent estate,
Na pia walikuwa na nyumba nzuri katika eneo ambaye ya kifahari kabisa,
which they had bought as a mortgage.
ambaye walikuwa wamenunua.
But the husband, after backsliding,
Mumewe baada ya kurudi nyuma
he decided not even to be paying the loan.
akakataa kulipa hiyo loan, mkopo.
And he never told the wife that this is not happening.
Hakuambia mkewe kwamba mimi silipi hiyo mkopo.
So the bank was calling him, he ignores.
Basi benki inamuita anapuuza.
Finally, they decided now to come and take the house.
Benki ikaamua ikuje ichukue nyumba.
That is when the pastor realized that the house is gone.
Basi mchungaji akatambua nyumba inaenda.
She was told they have arrears for almost 1 year.
Waliambiwa kwamba wana madeni karibu mwaka mzima.
1.2 million.
Basi 1,200,000.
She was distressed, full of bitterness.
Yeye akavunjika moyo, amejawa uchungu.
And now this sister that we had prayed for, akarudi kazi judicial, told this lady
Akaambia binti huyo
that there is a man of God in our church.
kwamba kuna mtumishi wa Mungu kwa kanisa letu, nataka kukutana na yeye.
I just want you to meet him. So they started calling me and asking me for a meeting.
Wakaanza kunipigia simu, wanataka tukutane na wao.
For 1 month or so, I could not find time.
Kwa mwezi mmoja singepata muda kwao.
But the day I got an opportunity, they came and we met, the two ladies now.
Ile siku nilipata fursa, wakaja tukakutana hao wadada wawili.
I listened to the story of this pastor.
Nikasikiza mausia ya huyu mchungaji.
She needed an immediate miracle.
Alihitaji muujiza wa papo hapo.
Hii si ile unasema ati Mungu atafanya wakati mwingine. No. It is either now or never.
Ni sasa ama isifanyike tena.
So when I listened to her story and her frustrations,
Niliposikiza mambo yake na ile kuvunjika moyo, Bwana akanihudumia,
the Lord ministered to me that she's carrying a spirit of bitterness
akaniambia amebeba roho ya uchungu na kutosamehe
and forgiveness and pain because of what the husband did.
na uchungu kwa yale mumewe alimfanyia.
I want you to learn a lot of things. I told you I'm not preaching today.
Niliwaambia nataka kujifunza mengi siku hii, tuko tunasemezana tu.
I'm just talking to you. Okay? And I told her, for God to intervene in this situation,
Nikamwambia ili Mungu aingilie kati katika hali hii, toka vilindi vya moyo wako, toa uchungu huu, msamehe.
from the bottom of your heart, you must remove this bitterness. Forgive him. And it wasn't easy.
Haikukuwa rahisi.
Of course, when I continued to talk and talk about forgiveness and the power of forgiveness,
Nilipomweleza kuhusu msamaha na nguvu ya msamaha, ulikuwa na vituko sarakasi kwa hiyo hoteli, kwa sababu
there was drama in that hotel because this lady who was also restored to her position,
huyu binti ambaye aliregeshwa kwa kazi yake
she went back and she was given a very sensitive position.
alienda akapewa nafasi ambaye inahitaji.
You know, when you go to the court, they always hide files. Mnajua hiyo?
Yes.
They hide files.
Wao wanaficha hizo faili, akawekwa angalie hizo faili.
So she was put in charge of files. And that's where they always get all the corruption things.
Hapo ndio mabaya yanafanyika.
You are told your file cannot be found, but if you pay money, you get your file.
Unaambiwa faili yako haipatikani, ukilipa pesa itapatikana.
So this lady went there and said, from now on, corruption is gone.
Alienda pale juu akasema hakuna ufisadi.
And all the lawyers and people who had cases started to celebrate.
Wale basi watu wote ambao walikuwa na kesi wakaanza kufurahia,
But now enemies started to rise up from the workmates.
na maadui wakaanza kuinuka kwa wale wenzake wa kazi,
So because of what she was going through,
kwa sababu kwa yale ambayo alikuwa anapitia.
as I was talking to this other pastor who is going through other issues,
Nikiongea na huyu mchungaji mwingine ambaye anapitia mengine,
she had also formed bitterness and started to fight back.
pia ule mwingine alikuwa ameweka uchungu kule kazini, akaanza kupigana,
And hating these people because they hate her, they are hating her.
akachukia watu wale, maana pia wao walimchukia.
She would walk in the office, greet them, they don't even respond.
Angeenda ofisini awasalamie, hawamjibu.
And I started talking about forgiveness and how you are supposed to remove bitterness.
Nikaanza kuongea kuhusu msamaha, jinsi nafaa utoe, toa uchungu.
Let me ask you, dear ones, how many times has God forgiven you?
Wacha niwaulize wapendwa, mara ngapi Mungu amekusamehe?
How many? And do you know that God says you're supposed to be a partaker of his divine nature?
Unajua Mungu anasema inafaa ukuwe mshirika wa maumbile yake.
So anytime you are carrying that spirit of unforgiveness, you are losing the nature of God inside of you.
Kila wakati una roho ya kutosamehe, wapoteze maumbile ya Mungu ndani yako.
You start becoming something else that God didn't intend.
Wewe unaanza kukua kitu kingine ambacho Mungu hakukusudia.
And one of the highest tests of any believer
Basi mtihani mkuu wa kumwamini yeyote
is for you to be mistreated by someone
ili wewe uteswe na mtu
and still be able to love them.
na uweze kumpenda bado.
If you pass that test,
Ukipita hiyo mtihani,
you become a friend of God.
wewe unakuwa rafiki ya Mungu.
And I think I can talk about that, the way you can condition your heart for a whole day.
Naweza ongea kwa hayo jinsi unaweza weka moyo wako kwa siku nzima.
When God said about David
Na hata ukisema kuhusu Daudi
that I have found a man after my own heart.
ya kwamba nimempata mtu kadri ya moyo wangu.
Do you know why?
Unajua mbona
David had conditioned his heart
Daudi alikuwa amefinyanga moyo wake
to do what God would do if he was in that situation.
kuyafanya yale Mungu angefanya kama yeye angepewa hiyo nafasi ya Mungu.
Saul is seeking to kill him.
Sauli amtafuta kumuua,
He tries even to spear him.
ajaribu kumdunga mkuki.
Now, David is running and hiding in caves and in the mountains.
Daudi atoroka pangoni milimani kujificha.
And one time when he's in a cave,
Wakati mmoja akiwa katika pango,
and Saul is in pursuit with his men,
na Sauli amfuata na watu wake.
Saul thinks, let me get in this cave and go and help myself.
Sauli ajiwazia kwamba wacha niingie katika pango hili nijisaidie kule ndani.
Only to find David and his men inside.
Kupata tu Daudi na watu wanaume wake wako pale.
His enemy has been delivered without bodyguards, without his soldiers. He's alone in the cave with David and his men.
Adui wake amepeanwa mikononi, hana walinzi, hana nini, mikononi pangoni.
And that's why this word comes, That touch not the anointed.
Basi neno lake likaja kwamba usiguze mpako wa mafuta.
David took his knife and cut the hem of the garment of Saul.
Basi Daudi akachukua kisu chake akakata pinde la vazi la Sauli.
And he told him, I will not touch you.
Akamwambia sitakuguza.
What will you do if God delivers your enemies in a very vulnerable position?
Basi utafanya nini Mungu alete adui wako katika ile hali hana msaada?
So you will say, after all, he has been trying to kill me, let me be the first to go.
Utasema kwamba umekuwa ukiniwinda, acha mimi nimalize.
The heart of David, go and study.
Basi moyo wa Daudi, nenda usome.
So this lady, when I was talking about forgiveness, they all started to cry.
Basi mwanadada huyu nilikuwa naongea kuhusu msamaha, wakaanza kulia wote.
The one who got the job in judiciary went on her knees
Yule ambaye alikuwa na kazi katika mahakama akaenda kwa magoti.
and told me, she's actually a minister of the gospel.
Yeye ni mhudumu wa Injili.
But she told me, Pastor Njenga, I want you to pray for me.
Akaniambia, Mchungaji Njenga, nataka uniombee.
A prayer of salvation.
Maombi ya wokovu.
Because I feel what I've been doing, I'm not even properly saved.
Mimi nimeona yale ambayo nilikuwa nikifanya sijaokoka.
So it was such an emotional time.
Ilikuwa hisia kuu kabisa.
But to cut the whole story short, we prayed with this pastor.
Kufupisha hiyo story, tukaomba na mchungaji.
She had even tried to sell her car,
Alijaribu kuuza gari lake,
and the car, nobody would take it.
hakuna ambaye angechukua gari hilo.
She's a writer of books. She has written very nice books on divine revelation.
Yeye ni mwandishi wa vitabu vitabu vizuri sana kuhusu basi ufafanuzi wa, hakuna ambaye ananunua vitabu.
But nobody was buying the books. When we prayed in that hotel, the following week, two things happened.
Tulipoomba katika hoteli hiyo, hiyo wiki ifuatayo vitu mbili zikafanyika.
People ordered books, and she had not sold for almost a year,
Watu waliitisha vitabu, wako wameuza mwaka mzima,
worth 250,000.
ya gharama ya 250,000.
His own brother,
Ndugu yake
he didn't need actually a car. He has many cars.
ana magari mengi, hakuhitaji.
But he told the sister, that car you have been trying to sell, God has told me to take it.
Akamwambia dada yake, ile gari umejaribu kuuza, Mungu ameniambia nichukue, leta.
So bring it. And then this lady, the brother paid him 800,000.
Basi ndugu yake akamlipa 800,000.
So within a week, she had 1 million.
Basi kwa wiki moja alikuwa na milioni 1.
Went to the bank, spoke to them and told them not to bother the husband anymore.
Akaenda kwa benki, akamwambia msisumbue mumewe tena.
She's taking over the payment of the facility.
Anachukua umiliki wa kulipa hiyo nyumba.
And here is money. So amebaki na deni ya nini? 200.
200,000, akabaki na 200,000.
Now she started to get orders for books, and she would get 50,000 and takes there and so on and so on.
Basi akaanza kuitishwa vitabu, akaweza kuuza 50,000.
But inside the bank, there were people who wanted to buy that house.
Lakini ndani ya benki kuna watu walikuwa wanataka kununua hiyo nyumba.
So even when she had a balance of 200, instead of appreciating the effort, they still wanted, they continued giving her pressure.
Hata kwa hiyo bakshishi ya 200,000 walisukuma tu bado, maana kuna watu wanataka hiyo nyumba.
Because the house is worth 35 million.
Basi hiyo nyumba ina gharama ya milioni 35.
And they would have taken it maybe for 5 million.
Wangeichukua kwa milioni 5.
So she called me and told me, these people are still harassing.
Akaniita akaniambia watu hawa wananitesa.
And therefore, sometimes you take authority, isn't it?
Yes.
So I took my phone and called someone senior in the bank.
Basi nikachukua simu nikampigia mtu kule kwa bank.
I found that this man was a senior person there, but he had just retired, so he's no longer there. But I told him, use your influence,
Basi nikagundua kwamba mtu huyu alikuwa kule akatoka.
go with this lady to the bank and sort out this mess.
Nikamwambia yeye, chukua mamlaka yako uregee kule kwa benki, saidia binti huyo.
When this man went,
Alipoenda mtu huyo,
they understood and they accepted to give her time.
walikubali wakampatia, wakaenda hiyo nyakati.
But in a few days, she had cleared the 200.
Kwa siku chache alikuwa amemaliza hiyo 200,000.
Now, this house was still in arrears.
Nyumba hiyo bado ilikuwa na deni.
And the lady doesn't have a stable source of income.
Na pia huyo binti hana njia kujipatia.
So this is a testimony that was given not long ago, maybe 1 or 2 months ago.
Hii ni shida nilipata mwezi mmoja uliopita.
So she was wondering what to do with the balance of the loan.
Alikuwa anashangaa anafanya nini na hiyo bakshishi ya mkopo, maana milioni 2 bado inahitajika.
Maybe over 2 million is still outstanding. And she remembered that she had started an insurance investment
Akakumbuka kwamba alikuwa ameanza biashara ya
many years ago when she used to work.
bima kitambo alikuwa anafanya kazi.
So she called the insurance to ask them to allow, to check for him what she has in this kitty.
Akaita watu wa bima akawauliza ni nini ambaye alikuwa amewekeza huko anayo bado.
And that was in August.
Hiyo ilikuwa mwezi wa 8.
So she wanted to terminate that contract and get whatever money they can give her.
Alikuwa anataka kukata kandarasi hiyo na wao na apate pesa ambayo angeweza pata kule.
So they called back and told her, you know what?
Wakampigia akamwambia, unajua nini?
Don't terminate this contract because it is expiring in December now, this month.
Usikate kandarasi, maana inaisha Disemba kwa mwezi huu.
And you come and collect your 4.5 million.
Ukuje upate milioni zako pale.
Is God not good?
Si Mungu ni mzuri?
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
Those two cases I've told you
Hizo usiamini nimekwambia.
had troubled these dear sisters for a long time.
Ilisumbua dada hawa kwa muda mrefu sana.
But the Lord sorted them in a few days.
Bwana alisuluhisha kwa siku chache.
God can sort your mess.
Mungu anasuluhisha mambo yako.
God can fix your challenge. God can fight your battle.
Atatengeneza mahusiano. Atapigana vita vyako.
Because He's a mighty God.
Maana ni Mungu mkuu.
Jesus is mighty in power and authority.
Yesu ni mkuu. Na nguvu na uwezo.
No mountain is too high for him.
Hakuna mlima ni mkubwa kwake.
No valley is too deep for him.
Hakuna bonde ni kilindi.
No burden is so heavy for him.
Hakuna mzigo mzito kwake.
Hallelujah.
Amen.
Jesus is being formed in us as an everlasting Father.
Yesu anaumbika ndani yetu kama Baba wa milele.
Hallelujah.
Amen.
You know, there's a scripture that says that though a mother may forget a child who is breastfeeding, God will never forget those who love him.
Kuna andiko inasema yawezekana mama kumsahau mtoto anyonyaye.
How many mothers are here?
Mama ngapi wako hapa?
Can you imagine God saying that it is possible for you to forget a child who is breastfeeding
Mungu asema yawezekana msahau mtoto anyonyaye kuliko yeye akusahau.
than him to forget you? Meaning it's just impossible for God to forget his children.
Yamaanisha haiwezekani ati Mungu asahau watoto wake.
So we have an everlasting Father.
Tunaye Baba wa milele.
What does a father stand for?
Baba anasimamia nini?
A father is a protector.
Baba ni mlinzi.
He's a provider.
Yeye ni mtwaliaji.
He's a guide, a teacher.
Yeye ni mwelekezi, mwalimu, mfunzaji.
A father is a mentor.
Basi yeye ni yule mtu ambaye anamuonesha mtu jinsi ya kufanya mambo.
As fathers, if we want our children to grow up as responsible people,
Sisi kama baba tunataka watoto wetu wakuwe kama watoto wenye kujukumika.
we instill values inside our children to shape their character so that they can be people who have good success in life.
Tunaweka mausia ndani ya watoto wetu ili tengeneze tabia zao, ili watu wa watu kufaulu katika maisha.
Now we are being told we have an everlasting Father.
Tunaambiwa tunaye Baba wa milele.
Today my father is no longer there.
Leo baba yangu mzazi hayupo, alifariki, maana yeye hangeweza kudumu milele.
He died because he was not everlasting. But we have an everlasting Father.
Nani tunaye Baba wa milele?
To be perpetual means never ending
Kwa uendelezi inamaanisha kwamba haina kikomo
and never changing.
na hata haibadiliki.
Do you know there are fathers who are changing nowadays?
Unajua kuna wababa ambao wanabadilika siku hizi.
We have seen those who are murdering even their own children, especially in the last few years.
Kuna wale ambao hata wanaua watoto wao, sana sana miaka ambayo imepita michache.
We have seen even fathers who are raping their children.
Tunaona baba ambao wananajisi watoto wao.
But the Bible says our Father is everlasting.
Biblia inasema baba yetu ni Baba wa milele, hatabadilika.
He will never change. It also means that he is frequently your father anytime.
Yamaanisha kwamba kwa utele wingi baba yako wakati wowote ule, wakati wowote
Anytime. Try to relate with him as a father.
jaribu kuhusiana na yeye kama baba.
God is our Father.
Basi Mungu ni baba yetu.
He provides.
Yeye ni mtwaliaji, analinda,
He protects. He comforts.
anafariji, hutupa usalama
He gives us security. Physical and emotional support.
katika hisia na katika hata maumbile ya kimwili hutusaidia, na yeye hutengeneza hatima yetu.
God shapes our destiny. He corrects and guides.
Yeye hurekebisha na kuelekeza.
He's a father.
Yeye ni Baba.
So anytime when you feel like you are vulnerable,
Kila wakati wewe ukionekana kwamba unaweza kuwa katika hali ya kushambuliwa kama ule mtoto mdogo, vile tulikuwa tunakuwa,
just like that small baby, like when we were growing up, the confidence we had in our father is that even nobody can be able to fight our father.
ile ujasiri tulikuwa nao kwa baba zetu, hakuna awezaye pinga baba yako, si ndivyo?
Is that not so? You believe that your father is the most powerful and the most influential.
Uliamini baba yako ndiye ana nguvu zaidi na yeye ana uwezo zaidi.
That is your God.
Huyo ni Mungu wako.
Always lean on him.
Kila wakati egemea kwake, mpende.
Love him. Hallelujah.
Amen.
Accept even his discipline, because the Bible says he also disciplines
Kubali marekebisho yake, maana Biblia inasema kwamba hurekebisha wale ambao wanawapenda.
those that he loves. So Jesus is being formed in us as a heavenly Father.
Yesu
Can you imagine all these things?
anaumbika ndani yetu kama Baba wa milele.
All these things I'm talking about being formed inside of you.
Wazia yote ambayo yananena kwamba yanaumbika ndani yako,
They are being formed inside of you.
yaumbike ndani yako.
So don't think that Christ is complete the day you got saved.
Usiwazie kwamba Yesu alikamilika siku uliokoka.
These are the things that you start to grow in them.
Haya ni mahusiano unaanza kukua, kukomaa ndani yako.
And Paul, talking about this growth, he says, I don't consider myself having achieved.
Kwa hapo Paulo anasema kwamba kukomaa. Sijioni kama mimi nimefaulu.
But one thing I do is forgetting what is behind and running towards the mark.
Ile ambalo nafanya, nasahau ya nyuma na nakimbilia ile alama.
So forget what is behind. You may have failed.
Sahau yale ya nyuma, pale umeshindwa.
Maybe there are things that have been chasing you in the past.
Kuna mambo ya kufuata kule nyuma.
Bible says forget them.
Biblia inasema tusahau, basi tuenende mbele.
And let us forge forward towards the mark of perfection.
Kwa hiyo alama ya ukamilifu, haukimbii na nguvu zako, wakimbie kwa uwezo wa Mungu ambaye awezaye kutendesha katika jina la Yesu.
And you're not running with your own strength. You are running in the power of God, who is able to make it happen. In the name of Jesus. So we have an everlasting Father, one who will never abandon you away, one who will never give up on you.
Tunaye Baba wa milele, yeye hawezi tuacha, hawezi kata tamaa kwetu.
He knows your weakness.
Ajua unyonge wetu, ajua nguvu zako, anajua yote kuhusu maisha yako.
He knows your strength. He knows everything about your life. This is the Father that we belong to.
Huyu ndiye Baba ambaye ni wetu.
And now number 4, he is the Prince of Peace.
Basi la nne, yeye ni mkuu wa amani.
And I love this.
Napenda hiyo.
You know what? When Jesus was talking to his disciples, this is what he said.
Unajua Yesu aliongelesha wanafunzi wake, aliwaambia hivi, amani yangu basi nawapa nyinyi, sio vile dunia inawapa, bali amani yangu ninawapa nyinyi.
My peace I leave unto you, not as the world does, but my own peace I give unto you. What does that mean?
Yamaanisha nini?
Actually, he says the peace he's giving is not the same as the one that the world is giving.
Anasema amani apeanayo sio kama ulimwengu inapeana.
The peace that the world talks about is temporal.
Basi amani ambayo ulimwengu yapeana haidumu, haina msingi.
It has no foundation. Most of the peace that people have,
Wingi wa amani ambayo watu wanayo, sana sana watu wa ulimwengu, ni wakati mambo yanaenda sawa kwao.
especially people of the world, is when things are working for them. But who knows?
Ajuaye ni nani?
Are we not a peculiar people?
Je, sisi ni watu wa kipekee?
That's what the Bible calls you.
Biblia kuita hivyo.
You are a peculiar people.
Wewe ni mtu wa kipekee.
You know, peculiar means what?
Unajua upekee inamaanisha nini?
We come in a church like here, nobody has beaten you, but you are crying.
Twaja kanisani kama hapa, hakuna amekupiga lakini wewe walia.
And you're not crying because you are pressed by issues.
Au unalia sio kwamba umefinyiliwa na mahusiano,
But you're just crying because of the love of God in your life.
bali unalia tu kwa ajili ya upendo wa Mungu umekujaa.
But on the contrary, when Jesus was talking about my peace I give unto you, it is a different version of peace.
Bali kinyume, Yesu aliponenea amani yangu nawapa, hiyo ni tafsiri tofauti kabisa ya amani.
This is a peace that cannot be compared with what you see in the world.
Hii ni amani hailinganishi na yale unayo ulimwenguni.
It is not circumstantial.
Hiyo sio amani ya kihali,
It is not a peace that comes to you when your pocket is full of money.
sio amani japo wakati mfuko umejaa pesa,
It is not a peace that comes when you are not going through issues.
sio amani japo ambapo wakati upitia usia.
The peace that Jesus was talking about is a peace that cannot be affected by the surrounding.
Amani alisema Yesu ni amani ambaye haiathiriwi na mazingira.
You could be going through the most difficult time.
Unaweza kuwa kupitia hali ngumu zaidi,
Terrible situations are happening.
mambo mabaya yanafanyika, bali ndani yako
But inside of you, there is a well of peace that is gushing out the love and the fear of God.
kuna visima vya amani ambaye hububujika upendo na usia Mungu.
That even in the midst of adversity, when everybody is giving up, you hold your peace and you are still comfortable.
Hata miongoni mwa utesi ambapo kila mtu anakata tamaa, wewe una amani na wewe umeridhika.
Do you know where this peace comes from?
Unajua amani inatoka wapi hiyo?
It comes when a person has fully decided to depend on God.
Yeye wakati mtu anaamua kumtegemea Mungu kabisa,
You actually know that you are going through a difficult situation.
wewe unajua hakika upitia hali ngumu, bali ndani yako unaweza ona kwa umbali
But inside of you, you are able to visualize Big God is compared to the mountain that is ahead of you.
Vile Mungu ni mkuu kulinganisha na mlima ulio mbele yako.
When you compare the greatness of God and the problem that you are going through, you say, this is nothing to my God.
Ukilinganisha ukuu wa Mungu na kashida unayopitia, unasema hii si kitu kwa Mungu wangu, hii sio kitu kwa Mungu wangu, basi unatulia.
This is nothing to my God. And so you hold your peace. Hallelujah.
Amen.
It is this kind of peace that does not react to the surrounding.
Hii ni amani ambaye haing'ang'ani na mazingira.
That's why Jesus was very particular
Ndio Yesu alikuwa makini kabisa
that I do not give you the peace that the world gives, but my own version of peace I give unto you.
ya kwamba siwapi amani ulimwengu yapeanayo, bali amani yangu nijuayo mimi nawapa nyinyi.
You know, when you are at peace, you are able to hear God.
Ukiwa na amani unamsikia Mungu.
When you are at peace, you are able to reason.
Ukiwa na amani unaweza waza vizuri.
You know, when we were in school, we used to say,
Tukiwa shuleni tulikuwa tunasema,
of course, this is not a true saying,
basi sio semi ambayo inaweza tumika,
but everyone is mad, but the degree of madness matters.
ya kwamba kila mtu mwendawazimu viwango na tofauti.
Because we used to say that because you find when people are angry, they react differently.
Tunasema hivi, ulipata watu wakasirika wanatenda tofauti.
There are people who will crush things and do other funny things.
Kuna wengine wanavunja vitu, kufanya vitu.
But now look, the peace that God gives you,
Tazamia amani Mungu akupayo.
that you can be in the midst of a storm.
Unaweza kuwa katikati ya dhoruba,
But when you remember who is standing with you in that storm, when you remember that God is by my side, when you remember that I'm not fighting this battle by my own strength,
ukikumbuka ni nani ako na wewe katika dhoruba, ukikumbuka Mungu yuko kando yako, ukikumbuka vita sio vyako kwa nguvu zako, wewe tabasamu tu.
you can afford to smile at a storm. Hallelujah.
Amen.
You can afford to smile at a storm because you are convinced that the moment God steps in,
Wewe unatabasamu kidharau dhoruba, maana umeshawishika. Wakati Mungu ataamua,
you will go through.
wewe utafaulu.
In our business and at this farm of Credible,
Katika biashara yetu na shamba ya Credible,
I can tell you I've seen God.
nawaambia nimeona Mungu.
There are things I cannot even be able to explain.
Kuna vitu ambavyo siwezi kueleza,
But for those who know,
bali kwa wale ambao wanajua,
we were the first farm in this country to be given a big loan without security.
sio shamba ya kwanza pekee kupewa mkopo kubwa bila mawala yote.
Or maybe the only people that I know, me, maybe there are others, because God has. You know, Elijah one time started saying that, you know, God, all the prophets have been killed, I'm the only one left. And then he was told, oh, I have 7,000 others, so I know there could be others out there.
Basi kwa upande wangu, pengine kuna wengine kule nje
But I tell you, being given 250 million loan without security because we could not afford it.
kupewa mkopo wa milioni 250 pasipo kuwekewa gharama yoyote ya malipo, sio mchezo.
Is that a joke? So that's what God can do.
Hayo ndio Mungu anaweza fanya.
Hallelujah.
Amen.
And now, in this farm, we have always had situations
Katika shamba hili tumekuwa na hali miaka iliyopita, wakati nilikuwa na shamba kule Ngong,
some years back from the time I had the farm in Ngong. It could get to 29th of the month, 29th going to 30th, and I'm supposed to pay salaries.
ingefika tarehe 29 ikaribia wakati wa malipo wa mshahara,
I don't have money.
sina pesa, hakuna pesa katika akaunti,
There's no money in the account. And now I have only 2 days to go.
na siku mbili tu,
And it's not little money.
sio pesa kidogo,
Okay? It's not money that I can come and tell pastor, please, I need some money to pay salaries. Okay?
sio pesa na mchungaji nipatie pesa fulani.
So my problems have been so big that I can only share with God and tell God, or ask the man of God, stand with me, we are going through this situation.
Basi shida zangu zimekuwa kubwa sana, naweza mwambia Mungu ama mtumishi wa Mungu, simama na mimi kwa haya.
On 30th, when I'm just like the last day,
Kwa tarehe 30 kama ndio siku ya mwisho tu,
a client would call me and tell me, I have sent you a big order for next month,
mwenzangu wa biashara ataniambia kwamba hey, tafadhali nitumie haya,
and I don't want disappointment. I have just deposited in your account 4 million shillings.
nimeweka kwa akaunti yako milioni 4,
Make sure that my order for next month that goes through.
hakikisha oda yangu umenitumia tafadhali.
When we go to look, that is exact amount that was missing for me to pay salaries.
Tukienda kuangalia hiyo ndio ilisalia tu ijaze hiyo mshahara.
And I'm not telling you that it happened once.
Sio kwamba ilifanyika mara moja.
I cannot even count, maybe 10, 12, 15 times.
Siwezi hesabu mara 15.
So if kama ni mara moja unaweza sema ni bahati, si ndio? Leo ni kuangukia, nimeangukia. So these things have been happening where you see we have never, even in the worst of times, we have never delayed our employees to get salaries.
Basi imefanyika, hatujawahi hata wakati mbaya kuchelewesha wafanyakazi mshahara, hata wakati sina pesa.
Never. Even when I don't have money. That's why I know, I'm talking about the peace of God.
Maana jua naongea kuhusu amani ya Mungu.
Where does this peace come from?
Hiyo amani inatoka wapi?
The day you realize that you don't belong to yourself,
Ile siku utatambua wewe si wako binafsi,
and those things that you are doing, the ones you feel that you are so attached to,
na zile vitu unafanya kana kwamba zimekushika sana, hata hizo ni za Mungu.
they all belong to God. So me sometimes when it gets there, I also choose to sit and see what God will do.
Ikifika wakati kama huo, pia mimi hukaa tu nione Mungu atafanya nini.
Because when I'm praying, I always ask God and tell God, you give me these people.
Nikiomba naambia Mungu nipatie watu hawa,
If they go hungry, your name will not be glorified.
basi wakilala njaa jina lako litatukuka.
I'm also waiting as the others wait to see what God will do.
Na ngoja jinsi na ngoja nione Mungu atafanya.
And I've never lost my peace just because I don't have money.
Sijaipoteza amani yangu, sio kwamba sina pesa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So what are we talking about?
Tunaongea kuhusu nini?
The peace that God is talking about, you cannot get it from anywhere.
Amani Mungu anasema hawezi pata kule kwingine.
It is a special kind of peace that actually ignores and neglects your problems.
Basi ni amani ya bora kipekee ambayo inapuuza shida zako.
And what now normally happens is that with that kind of peace,
Ifanyika hivi, na ukiwa na amani kama hiyo,
you are in a position to hear God and know what He's saying.
unaweza kuwa kwa nafasi ya kumsikiza Mungu ujue anasema nini.
Because when you are not at peace,
Kama utakosa amani,
then your mind is scattered all over the place.
mawazo yako utawanyika kote kote.
May the Lord give you peace that is beyond human understanding.
Bwana akupe amani. Amen.
Because the Bible says, and the peace of God that surpasses all human understanding will guard your hearts and minds in Christ Jesus.
Biblia inasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo ufahamu wa wanadamu italinda moyo na mawazo yenu ndani ya Kristo.
So it is that peace that guards our hearts.
Ndiyo amani ilindayo moyo.
When you don't have peace, your heart is not guarded.
Kama utakosa hiyo amani, moyo wako haujalindwa, kitu inaweza ingia ndani.
Anything can come in. But when the peace of God is there, and it's not ordinary peace, peace that surpasses all human understanding,
Amani ya Mungu iko ndani, sio amani ya kawaida, amani ipitayo ufahamu wa wanadamu
it will guard your heart and your mind in Christ Jesus.
inalinda moyo na mawazo ndani ya Yesu Kristo.
And that's why the Bible says that taking captive every thought and every imagination and making it subject to the power of God.
Biblia inasema ya teka nyara mawazo na hisia zote na kuileta chini ya Mungu, ile tafsiri ya Mungu.
May Christ be formed in you.
Yesu aumbike ndani,
May he manifest in those dimensions
ajielekeze katika hizo hali kama mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, Baba milele na mkuu wa amani.
as a wonderful counselor, a mighty God, everlasting Father, and the Prince of Peace. Stand up on your feet in Jesus' mighty name.
Simama miguuni mwako kwa jina la Yesu.
Amen.